Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu, ikifika siku kama hii, tayari mapema amepewa neno la kutufaa maishani mwetu.
The servant of God, when it comes to a day like this one here, already has been given a word to benefit our lives.
Akija hapa yuko tayari kuongea na kila mtu, kunena na kila mtu.
Whenever he comes here, he's ready to minister to everybody and speaking to everyone.
Letu sisi tuwe na njaa ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu, tuwe na njaa ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye hakutumsimamisha hapa bure,
Ours, we should be hungry to listen to the servant of God. Let's be hungry then to listen to the servant of God. Because then, God, He didn't raise him here in vain.
alimsimamisha kwa ajili yetu sisi tupate kusaidika, tupate kufaika na kila ambalo analinena linatuhusu maisha yetu.
He raised him for our sake, that we may be helped, that we may benefit from everything that is speaking. It concerns our lives.
Hivi anapoanza kuzungumza, ananena kuhusu maisha ya watu,
That way, whenever he starts to talk, he speaks concerning human life, your life, my own life.
maisha yako, maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ananena juu yetu sisi.
He speaks upon all of us.
Sasa letu ni kumsikiliza, ni kumsikiliza, ni kumsikiliza, ili tufaike, tupewe kusikiliza, maana yale yote unayoyataka yanamhusu mtumishi wa Mungu.
Now upon us to listen to him and listening to him and listening to him. For us to benefit, be given to listen. Because all you need concern the servant of God.
Yale yote unayoyataka, maneno yale anenayo yeye ndio yanahusu yale ambayo unayahitaji maishani mwako.
All that you need. Whatever is ministering is what concerns what you need in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni maneno ya ajabu sana ambayo yanawekwa ndani yake, hayako kila mahali.
So these are wonderful things that are set in him. They're not found everywhere.
Yeye hupewa kunena kwa kila njia, aguse hili, aguse hili, aguse hili, aguse hili, aguse hili,
He's given to speak in all kind of ways. He'll touch on this area and touch this other area and touch this other area and touch all the areas, because
kwa sababu ana njaa ya sisi tupate kufaika.
he is hungry for us to benefit.
Kwa hivyo tumsikilize jioni ya leo, maana amepewa neno la kusaidia maisha yetu.
So we listen to him this evening because he has been given a word to help our lives.
Tumsikilize kabisa, tumsikilize kabisa, maana ana neno yeye la kufaa maisha yetu.
We listen to him very perfectly and listen to him because he has a word to benefit our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana neno la kufaa maisha yetu.
He has a word to benefit our lives.
Kwa hivyo tupewe kumsikiliza, tumpokee yale yote atakayonena yeye ni kwa ajili ya maisha yetu.
So let's be given to listen to him and receive him in whatever that he'll minister is meant for the sake of our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi yale yote Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
Amen. So, without wasting his time, I ask we bow down our heads that you give him a chance early to be able to talk to us. Upon all, God of the founder mother has given him this evening.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa jioni njema, asante kwa ibada njema ambayo Bwana umeweka tayari ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya ibada hiyo, maana ni kwa ajili yetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno la Mungu linakuja pale pale, linatembelea kila mmoja.
The word of God is coming right there and moving to everyone.
Kila mtu achukue kilicho chake.
Everybody to take what belongs to him.
Kila mtu achukue kilicho chake, aende na hicho, ndicho kitakachokufaa.
Everyone to take what belongs to him and go with it. That's what will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia nayo jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us what God of the founder mother has given you this particular evening.
Karibu sana, karibu sana, asante sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa.
It's a good evening our God has given us.
Tulinda tangu Jumatano,
He has secured us from last Wednesday,
tangu Jumapili, kwa wale tuliokuwa nao,
from last Sunday, to those whom were together on Sunday.
ametuokoa na kila kizuizi,
He has saved us from all the obstacles.
amekutia nguvu, amenitia nguvu
He has strengthened you, strengthened me to come together.
kuja pamoja. Maana yeye alisema tusiache kukusanyika pamoja.
Because he said, don't forsake assembling together.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu,
So we thank our God.
na ndani yako mshukuru,
And in you should be grateful.
amekutia nguvu, amenitia nguvu kuja pamoja.
He has strengthened us all to come together.
Tumetimiza agano lake
He has fulfilled his covenant
alilotupa, tusiache kukusanyika pamoja.
that he gave unto us. We should not forsake assembling together.
Yeye ni mwaminifu. Yeye alisema tutatazama neno lake alitimize.
He is so faithful. He said he'll behold his word and fulfill.
Ndio maana amekulinda, amenilinda mpaka amekuleta, amenileta.
That is why he has secured us all till he has brought you and brought me too.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni mwaminifu, yeye
God is faithful.
kutimiza agano lake.
He fulfilled his covenant.
Kwa hivyo karibuni sana mlio hapa, mlio nje, kote duniani mnaosikiliza
So welcome aboard. For you are here and all over the world live streaming.
jioni njema ya Jumatano ya leo.
A good evening this Wednesday.
Jumapili tulikuwa hapa na ikawa ni siku imelengana na baba mchungaji alituacha kwenda mbinguni,
On Sunday we were here. And it was a day equal to the day the servant of God Mchungaji passed on to heaven.
tukawa tunaiadhimisha siku hiyo.
We were commemorating that day.
Hata mimi sikuhubiri,
I didn't preach on Sunday.
tuliweka mkanda wake aliyohubiri.
We played his cassette that he did preach.
Hata mimi nilikuwa sijachunguza, kumbe ulikuwa siku ya Jumapili.
So I came to realize it was a Sunday.
Amen.
Amen.
Niliusikiliza
I listened to the cassette
huko nyumbani na ofisini,
at home.
kumbe ilikuwa Jumapili.
So it was a Sunday that he ministered.
Ikalengana kabisa Jumapili ya leo.
It was equivalent to the same Sunday.
Na nilipenda tusikilize mkanda huo kwa sababu mahubiri hayachakai, maana yanahubiriwa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
I really love to listen to that cassette because the preachings don't go old, because they are strengthened by the Spirit of God.
Hata saa yote kayarudia yaliyohubiriwa tangu missionary mpaka mjumbe mpaka leo,
Even if you repeat time to time from the past, you'll be given the revival in your own heart.
utaona unapewa revival moyoni mwako, kuna uvivio utaingia tu.
A revival will come to you.
Kitu kilichoko kule kuhubiriwa si kitu kila siku, na kule kusikiliza si kitu, lakini na neno jioni ya leo kitu kinaitwa ufahamu.
What is there? Being preached to every day is nothing. And listening every day is nothing. But I have the topic this evening, understanding.
Ufahamu,
Understanding.
ufahamu, neno ufahamu.
The word, the know-how.
Kuhubiriwa miaka yote si kitu,
Being preached to all the years is nothing.
kila jioni, kila Jumatano, kila Jumapili, lakini usipojaliwa ufahamu, neno inaitwa ufahamu,
Every evening, Wednesday, Thursday, Sundays. If you are not enabled the know-how, the topic, the know-how,
bado hutaokoka.
you won't still be saved.
Tayasikia, lakini anatembea juu, yanaenda, bado unabaki wewe yule tu, kama vile maji yanateremka mtoni.
You listen to them, but they're just above you. You'll still remain the same in nature. As the water is flowing down the stream,
Tena humo ndani kuna jiwe ukalikanyaga, tateleza uanguke,
again, in there, there's a stone. When you step on it, it slips off, then you fall down.
na maji yanapita,
And the water is passing down.
lakini wakanyaga bila utaratibu unaanguka.
But should you step without any order, you'll fall down on that stone.
Utashangaa na jiwe hili liko ndani ya maji hili, na maji yanapita juu yake kwa kasi, lakini bado lina utelezi.
Then you'll be surprised this stone is in the water. And the water is flowing every day here. But it's still slipping off.
Ndio weza kuwa humu injili inapita kila siku,
That's why you may be here, the gospel is passing over you every time.
lakini usipojaliwa ufahamu
But if you're not enabled the know-how,
bado hutatakasika, hutaokoka.
you won't still not be saved.
Utakuwa wewe yule kila siku tu.
You'll still be the same.
Paulo siku moja alishinda na watu kuwahubiria tangu asubuhi mpaka jioni.
Paul one day preached to people the whole day.
Wachache wakaokoka, wengi wao wakaingia mashindano
A few were saved. And many get to arguments.
tangu asubuhi mpaka jioni.
From morning to late evening.
Tangu asubuhi mpaka jioni Paulo anahubiri na watu tu, wamemtembelea nyumbani mwake aliyokuwa amekodisha.
From morning to evening, Paul was preaching to people. They had visited him.
Kutoka asubuhi mpaka jioni ananena tu habari za Bwana Yesu na za Mungu aliye juu, habari za manabii na habari za Bwana Yesu, za ufalme wa mbinguni na habari za manabii walioyanena ya Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni.
From morning to evening, speaking about the Lord Jesus and about God in heaven, about the prophets and about the Lord Jesus and the kingdom of heaven and about the prophets, what they spoke of God from morning to late evening.
Tena wengi wao hawakuokoka,
Again, many were not saved because they were not enabled the know-how.
maana hawakujaliwa fahamu. Wanasikia lakini ufahamu walikosa.
They listened but no know-how in them.
Wakaanza vita tena, kugombana.
They started fighting again.
Ndio Paulo akakumbuka, sishangae na haya maneno yalinenwa tangu nabii Isaya kwamba enenda kwa watu hao ukawaambie, kusikia mtasikia, lakini kufahamu hamtafahamu, kuona mtaona, lakini kupambanua hamtapambanua.
Then Paul remembered, I'm not surprised with you people. They were spoken from the prophet Isaiah that go to these people and tell them, you will hearken truly, but you won't have their know-how with you. You will see, but to perceive, you won't perceive, because your heart is astonished
Maana mioyo imepumbaa, masikio yameingiwa na utafiti.
and the ears are full of scrutiny.
Ndio katika wokovu huu haijalishi ukosi ibada kila siku, lakini ufahamu usipokuwa ndani mwako, usipojaliwa ufahamu na Mungu kwa neno lake, bado utakuwa mjinga hivyo hivyo, utakuwa mshindani hivyo hivyo, utakuwa mtu wa manunguniko hivyo hivyo,
Fine. In salvation there, it doesn't matter you don't miss for the service every day. But if you don't have the know-how in you, if you're not enabled the know-how by God in His word, you will still be stupid. You will still be competing around. You will be one of murmuring all the same.
maana hata wewe huoni ni kitu,
Because you don't feel it's nothing to you.
litapita juu yako na linaenda.
It will pass above you and go.
Lakini ukajaliwa ufahamu wa Mungu, ufahamu utokao kwa Mungu,
But should you be enabled the understanding of God, the know-how from God Himself,
mpaka ujaliwe ufahamu utokao kwa Mungu.
it's until you enable the know-how from God Himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta mwongofu yuko humu humu,
You'll find one here saved.
maonyo yananenwa, mahubiri yananenwa, hata mgeni atakuja okoke, maana hana ufahamu.
Warnings are spoken. Preachings are passed. A newcomer will come and be saved because he doesn't have the know-how with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maonyo yakinenwa anasikia anenwa yeye.
When warnings are passed, he feels he's the one mistreated.
Ufahamu angawa wa kuelewa na onyo hilo, angaa akae chini aseme na mimi njia zangu hizi.
They know how to understand at least this warning. At least to sit down and say, what about me in this?
Likionywa anasikia kukwazika.
When I'm warned, I feel offended.
Hujajaliwa ufahamu.
You've not been enabled the know-how.
Amen.
Amen.
Hana ufahamu mtu.
You don't have the know-how.
Tusomee Matendo 28.
Read for us Acts 28.
Ufahamu.
The know-how.
Ndio Yesu akasema nao nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
That's why Jesus said, you will know the truth, and the truth will deliver you.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
You will know the truth, and the truth will set you free.
Bila ufahamu utakuwa mjinga hivyo hivyo.
Without the know-how, will still be stupid.
Watu watabarikiwa na wewe uko humo humo kwenye baraka.
People will be blessed, you're just there.
Watu wataokolewa na wewe uko humo humo.
People will be saved, you'll just be there.
Watu watatakaswa dhambi na wewe ndio uko dhambini humo humo.
People will be sanctified from sin, you'll still be dwelling in sin.
Haijalishi.
It doesn't matter to you.
Haijalishi.
It doesn't matter to you.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
Matendo 28
Acts 28
kuanzia 23 teremke hapo chini.
from 23 downwards.
Wakiisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa. Watu wengi sana akawaelezea kwa taratibu na kuwashuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii, tangu asubuhi hata jioni. Wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
And when they had appointed him a day, there came many to him into his lodging, to whom he expounded and testified the kingdom of God, persuading them concerning Jesus, both out of the law of Moses and out of the prophets, from morning till evening. And some believed the things which were spoken, and some believed not. And when they agreed not among themselves, they departed after that Paul had spoken one word. Well spake the Holy Ghost by Isaiah the prophet unto our fathers, saying, Go unto these people and say, Hearing ye shall hear, and shall not understand, and seeing ye shall see, and not perceive. For the heart of these people is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes have they closed, lest they should see with their eyes, and hear with their ears, and understanding with their heart, and should be converted, and I shall heal them.
Kule kukaa kwa mahubiri si kitu,
Staying in preaching is nothing,
lakini ujaliwe ufahamu.
but be enabled the understanding in you.
Amen.
Amen.
Na ufahamu watoka kwa Mungu.
And this understanding comes from God himself.
Anasema kusikia mtasikia, lakini kufahamu hamtafahamu.
He says, you shall hear, but you won't understand.
Na mtaona mengi, lakini kupambanua, hata kujua kweli Mungu yuko hapa na hili si mwanadamu amefanya, ni Mungu.
Again, you will see many, but now perceiving, knowing truly God is here. And it's God who has done this, not a man.
Tasema ni mbinu zao tu,
You say this is just their narrative here.
wenyewe wamepangana washuhudiane tu watu.
They plan to testify about how many have we seen then?
Tumeona wangapi? Oh, hajajaliwa ufahamu.
Okay, you've not been enabled to understand it.
Ameona kweli, lakini moyo wake umepumbaa.
He has seen truly, but his heart is astonished.
Ndio ili ufikie kupona.
That's why for you to be healed,
Kupona si magonjwa tu, hata ufikie kupona dhambi mpaka ujaliwe ufahamu.
healing not only from the sicknesses, even healing from sin, it's until you enable the understanding.
Hata watu wakusoma ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye oh, fulani ana dhambi hii amekosa.
Even if people mock you, there you are, there you are. So and so is sinful and sinful.
Lakini usipojaliwa ufahamu wewe mwenyewe, ufahamu moyoni mwako, mimi kusoma huku kila siku, kwani mimi ni tofauti na wengine wale wametulia na wametulia mijini mwao?
But if you are not enabled the understanding, yourself, the understanding to come from you, I being mocked every day here. Am I different? Am I different from those who are settled in their homes?
Sasa utaanza kuokoka ukijaliwa.
So you'll start being saved whenever you're enabled.
Kwani mimi ni tofauti gani na wanadamu wengine?
How am I different from other human beings?
Wale waliotulia, aliyewatuliza ni nani?
Those who are settled.
Si ni Mungu?
Who settled them? It's God who settled them.
Ufahamu uingie sasa.
The understanding to come to you then.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akashangaa, kutoka asubuhi mpaka jioni,
Then, Paul was surprised. From morning till evening.
tena wanaondoka hapo wanashindana.
Again, they live there arguing.
Ndio Paulo akafahamu, si bure watu hawa wameng'enya ufahamu.
Paul understood it's not in vain. These people have been denied the understanding.
Haya maneno niliyoambiwa ni ya kuwa watete hapa, maneno ambayo nimenena mimi ni ya kuwa wafanye vita, ni ya kuwa wagombane?
What you are taught here, what I've taught here, are they fighting again? Are they all to wrangles?
Hapana.
No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaweka kaseti
That is why we played one of the ministry,
angaa mkumbuke maonyo na mafundisho.
at least to remember the gospel, the warnings and teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili mjue ndio tunaenda wapi na tunatoka wapi.
That you know where do we come from and where are we heading to.
Siku moja Bwana Yesu aliletewa mtu mwanamke amefumaniwa anazini.
One day the Lord Jesus, a woman was caught on act and brought to Jesus.
Huyo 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 huyo.
People are chasing and chasing her around.
Wakamfukuza, wakamfukuza mbio.
They chased her running.
Naye hata hakutaka kushikwa.
She didn't want to be arrested.
Siku zote kwa uzinifu mama huyo.
All day she was in the adultery with that mother.
Lakini ufahamu kwamba Yesu yuko anaweza kuokoa mtu hata nipone nguvu za zinaa hana.
But the understanding that Jesus is there, he can save someone and be healed from these forces, she didn't want.
Na si kwamba alikuwa hajahubiriwa,
It doesn't mean she was not preached before,
lakini leo kwa vile amefumaniwa, njia ya kwenda kwa Yesu aliijua.
but today she's caught on act. She knew the way to Jesus.
Na si kwa sababu anataka kuokoka, anaenda huko apate usalama,
Not because she wanted to be saved. She was going there seeking for safety
maana anajua Yesu haui mtu
because she knows Jesus can't kill anybody.
na Bwana Yesu hapigi mtu mawe.
The Lord just can't stone anybody.
Hawa ndio watakunipiga mawe, lakini Yesu hapigi mtu mawe hata kama mdhambi namna gani.
These people can stone me, but Jesus can't stone anybody, even if you are sinful.
Si kwamba amekimbia kwa Bwana Yesu ili aokolewe na hii dhambi ya zinaa.
It doesn't mean she's going to Jesus for her to be saved from the sin of adultery.
Ni kwa sababu anakimbia maana akapata usalama wa kuokolewa na mawe.
She's going there seeking for the safety and being stoned.
Lakini ufahamu kwamba hata mimi niwindwe na mawe haya
But they know how at least. I to be stoned this way.
leo, napigwa mawe kweli, lakini utumwa huu si Yesu yuko anaweza kuniokoa?
Today I'm stoned. But this bondage, Jesus is there, he can't save me.
Na utumwa huu hata uniandame, kwani huyo ambaye amewezesha wengine hata wanaishi dunia hii na hawafanyi haya, aliyewaokoa ni nani?
And this level to pursue me, who is enabling other people in this world? They don't commit this. Who saved them?
Angao ufahamu huo mjie, nitaishi hivi mpaka lini?
At least there's that understanding to come to you. For how long will I be living this way?
Nitaishi mtumwa mpaka lini?
For how long will I be a slave?
Naenda kwa Bwana Yesu.
No, I'm going to Jesus.
Ufahamu huo.
That understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka hakuji mpaka upewe ufahamu wewe mwenyewe, ukae chini.
Salvation won't come. It's until you are given the understanding. You yourself, you sit down.
Nitaishi mpingaji mpaka lini?
For how long will I be opposing?
Nitaishi muongo mpaka lini?
For how long will I be lying?
Hawa ambao wanashinda bila kusema uongo si ni wanadamu kama mimi?
These people don't lie. They're human like me.
Aliyewaokoa ni nani?
Then who saved them?
Si ndugu yule anashuhudia kwamba aliokolewa na dhambi, na aliyemwokoa yule ni Bwana Yesu.
This brother testified he was saved one day. And it's Jesus who saved him.
Wayasikia kweli, hata unayaona kweli, lakini hujaliwe kupambanua.
You listen to them. In fact, you see them openly, but be unable to evaluate.
Ufahamu ukujie.
The understanding to come unto you.
Lakini kama moyo umepumbaa na masikio yamefanywa kiziwi,
But if your heart is astonished and your ears are waxed,
bado utaishi humu dhambini
you'll still live in sin right here and go to hell all the same.
na uende jehanamu hivyo hivyo. Watu wabarikiwe na wewe uko humu.
People will be blessed you just here stay.
Haijalishi uko humu na miaka ngapi.
It doesn't matter your age in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Haijalishi una miaka. Haleluya.
Hallelujah.
Ufahamu
The understanding
utokanao kwa Bwana Yesu, kwa Mungu
that comes from the Lord Jesus.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Ndio Paulo akashangaa na watu hawa tangu asubuhi mpaka jioni.
That's why Paul was surprised with these people. From morning till evening.
Tangu asubuhi mpaka jioni.
From morning till evening.
Tena watu wanatoka pale wanapigana ngumi.
People are still coming from there fighting and facing each other.
Ndio Paulo akakumbuka, ilisemwa katika Isaya,
So Paul remembered, it was spoken in the prophet Isaiah.
watasikia lakini hawatafahamu, wataona lakini hawatapambanua.
They'll hearken truly, but they won't discern. They will see, but they won't perceive.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimechukua na kukohoa karibu wiki mbili hizi zote. Leo nimepona.
I've been coughing for around 2 weeks. Today I'm okay.
Sikuenda kwa mizizi wala kwa nani.
I didn't go to facilities.
Nilijua chuo nikapata ufahamu.
I knew. I got the understanding.
Chuo kinasema pepo amtokapo mtu hutembea mahali hakuna mtu.
The Bible says, when the devil is casted out, he walks around, then says, I'll come back again.
Alafu husema nitarudi. Amerudi wa ishara yule za TB, niseme he, TB imerudi, nikasema hao wapi?
When he comes and sees you,
Mimi nilipona, nimepona.
I told myself I'm healed, it's enough.
Angawa wewe nawe uone Rimba ni yule amekuwa na kukohoa wiki hizi mbili.
At least you to say, Rimba has been coughing for 2 weeks.
Umeona kweli na nimepona kwa jina la Yesu.
You've seen I'm healed in the name of Jesus.
Hata sikuenda mashauri kwa mtu, nilipinga kule moyoni, pepo muende kwa jina la Yesu.
I didn't go for counseling. I opposed myself in my heart, the devil to go out.
Hayo umeyaona, angawa useme kweli Yesu yuko, mbona yeye ame.
At least you say Jesus is.
Haleluya. Lakini kupambanua
Hallelujah. But now perceiving, you won't.
Kuona mtaona, lakini kupambanua mtu atapambanua kwamba kweli Mungu yuko.
You will see, but you won't perceive that truly God is.
Mimi nikajua, oh, shetani hutembea.
I knew the devil walks around.
Kinasema hicho chuo, amtokapo mtu hutembea mahali pasipo maji.
That is how the Bible says. When he gets out, he walks around.
Asipopata mahali pa kupumzika atasema nitarudi.
If he doesn't get a place to rest, he says, I'll come back to this person.
Aone kama kuna mlinzi.
To see where there's a security person here.
Akikuta kumefagiliwa hakuna mlinzi, anakaa tena anaenda kuchukua wenzake saba, anasema twendeni.
If he found there's no security, he'll stay, go collect his fellow 7 colleagues and stay in you.
Akikuta umerudia dhambi ya uchungu tena na imani hakuna, anarudi.
If he finds you going back to the sin of bitterness and no more faith in you, he'll come back again.
Kwa hivyo kuumwa kuko na kupona kuko kwa waaminio.
So pains are there and healing is there too, to those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini ufahamu,
But the understanding,
jaliwa ufahamu.
be enabled the understanding.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Wakiisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza kwa utaratibu na kuushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii, tangu asubuhi hata jioni. Wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
And when they had appointed him a day, there came many to him. There came many to him into his lodging, to whom he expounded and testified the kingdom of God, persuading them concerning Jesus, both out of the law of Moses and out of the prophets, from morning till evening. And some believed the things which were spoken, and some believed not. And when they agreed not among themselves, they departed after that Paul had spoken one word. Well spake the Holy Ghost by Isaiah the prophet unto our fathers, saying, Go unto these people and say, Hearing ye shall hear, and shall not understand, and seeing ye shall see, and not perceive.
For the heart of these people is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes have they closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and should be converted, and I shall heal them.
Haleluya!
Hallelujah.
Mioyo yao imepumbaa
Their hearts are astonished,
na masikio yao ni mazito, wasije wakasikia nikawaponya, na wasije wakaona wakapata ufahamu, wakasikia wakapata ufahamu nikawaponya,
and their ears are so fat, lest they hear, then I save them. Unless they see, lest they hear, get the understanding, then I heal them.
na wasije wakaona wakapambanua wakaamini kwamba Mungu yuko anaweza.
Unless they see and perceive and believe that God is and able.
Ndio mtaona hata ushuhuda kama huu wa mama walikuja hapa, kizazi, kansa ya kizazi pona,
You will see a testimony like this one. A mother who came here, the cervical cancer, she was healed.
lakini hujaliwa ufahamu, kweli Mungu yuko anaweza jamani.
But be enabled the understanding and say, truly God is able, dear.
Utayasikia hayo tena, wewe bado unakutetemeka, shida hiki.
You listen to that. Then you go ahead trembling and panicking with your issues.
Angao upate ufahamu Mungu kweli anaweza jamani.
At least get the understanding, truly God is able.
Umeyaona, angao upambanue, utaona mtu yuko pale pale kwa hofu zake na woga wake, maana moyo wake umepumbaa na masikio yake imekuwa mazito.
You've seen at least to perceive. You'll see one in the same spot to his fear and worries, because his heart is astonished and the ears are so fat and dull.
Sije ukafahamu ukapambanua ukapona.
Lest you understand and perceive and be healed.
Na shetani ndiye hutia moyo huo upumbavu ndani ya mtu.
And the devil puts the spirit to people.
Haleluya.
Hallelujah.
So kukaa kanisani si kitu, na kuhubiriwa kila siku si kitu, lakini wokovu utakuja utakapopewa ufahamu.
So staying in church is nothing. And being preached to every day is nothing. But salvation will come whenever you are given the understanding.
Mwaka jana niliona kijana mmoja alikuja pale ofisini, kijana wetu tu hapa hapa, tena hata anaimba kwaya.
Last year, I saw one boy coming to our office here. Our boy, a choir member.
Akaja akasema, mimi nimekuja mtumishi, nimechoka, maisha ninayoishi ni mabaya, nimekodisha nyumba lakini maisha ni mabaya,
He came and said, I've come to, the life I live is not good. I've rented a house, but I'm living a very bad life.
na umehubiri, umeonya, nimepata ufahamu niendako siku nzuri.
And you've warned and preached. I've got the understanding wherever I'm going is not good.
Na namuona mpaka analia machozi, na mimi nimeona, nimekuja uniombee toba, nimetaka kuokoka leo.
And I saw him weeping. I saw him weeping. I've come. Pray for me repentance. I want to be saved.
Na nilipomwangalia kweli amekusudia.
And when I looked at him, he was so serious, truly.
Amen.
Amen.
Maana hali yangu si nzuri na nimesikiza mafundisho, hapana, nataka kugeuka.
Because my state is not good. And I've listened to teachings. No, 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 no. I want to change.
Tena nikasikia kule moyoni mwangu, huyu kijana amejaliwa ufahamu.
In my heart, I felt truly, I felt he has been given the understanding, truly, this boy.
Mungu amemjalia ufahamu huyu.
God has enabled him the understanding.
Anambia basi kama amejaliwa ufahamu huo, anasema mimi nifanyayo si yale, njia zangu ni za giza
I told him, okay, if you've been enabled that understanding, he says, what I do is not right. My ways are full of darkness, and I'm tired.
na nimechoka, nimeelewa kwamba niendako si kuzuri,
I've come to understand wherever I'm going is not good.
nataka kuokoka leo mimi.
I want to be saved today.
Namwambia funga macho.
I told him, close your eyes.
Na hakumaliza mwaka huo akaoa tayari.
He didn't stay the whole year. He married along.
Mungu akafanya milango na akabadilika kweli basi kwa kuamua kwake mwenyewe, na hakuenda mbali,
God made a way. Then he truly changed. Through himself deciding, and he didn't go far.
hakuenda mbali.
He didn't go any further.
Amen.
Amen.
Sijui ni mwaka jana, sijui mwaka juzi hapo.
I don't know last year or the other year.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akaoa. Na kwa kweli nikamwona ametulia.
And truly, I saw him settled.
Haleluya. Hawa hata kama unaimba kwaya, hata kama malaika, si kitu.
Hallelujah. You too, even if you are a choir member like an angel, you may be here with your wickedness and your crooked ways.
Waweza kuwa humu na uovu wako na njia zako mbovu. Wangoja mawe, yangoje yanakuja mawe, si ndio?
You're waiting for stones. You wait for them. Stones, they are coming.
Yanakuja.
They are coming.
Maana wengi mwa Kristo wa mawe, mpaka mshikiwe mawe.
Because many are Christians meant for stones. It's until you're stoned.
Dhiki imekuja, ndio unajua mlango wa mashauri uko wapi.
Tribulation coming. Then you know the way to counseling.
Amen.
Amen.
Lakini ufahamu, hata umuzima, mifupa ni mizima, angao jaliwa ufahamu, na mimi nitaishi na njia hizi mpaka lini?
But the understanding, you are well. The bones are okay. At least be able to understanding. For how long will I be doing this?
Unahuzunisha mama, unahuzunisha baba, ameonya mpaka ameshindwa.
You are grieving your mother and your father. He has warned, is tired.
Msichana, baba na mama wamekuacha huru, utachelewa wapi?
As a girl, your parents have left you free. Wherever you'll be led from,
Hata hawahusiki na wewe tena.
they are not even concerned with you anymore.
Umeachiwa shetani na ulimwengu,
You've been given to the devil and the world
maana umenyang'anywa ufahamu.
because you've been denied the understanding.
Na laana zinahubiriwa hapa hapa, twahubirilana na wewe ndio wazifanya ukiwa hapa hapa, angao upewe ufahamu.
And it's preached, everything is preached here. We preach a curse and you're committing right here. At least be given the understanding.
Hao unayoyasikia ushuhuda unaoshuhudiwa hapa, watu walipata mashaka na tabu kwa laana za kutukana wazazi, za kutosikia wazazi, Lakini ufahamu angao ukujie, na mimi mbona nimeshika njia hiyo?
What you hear being testified here. People got miseries and problems because of insulting their parents, Not listening to their parents. But the understanding to come to you. Why am I taking this way?
Na mbona mimi sisikii mamangu?
And why am I not listening to my mother here?
Lakini utaona yanapita juu kama vile maji.
But you'll see, they're just passing above you like water.
Huwezi kuokoka mpaka ujaliwe ufahamu.
You can't be saved. It's until you enable the understanding.
Yatapita kama maji juu ya mgongo wako,
It's just passing above your back like water.
bado wateleza hivyo hivyo, maana umenyang'anywa ufahamu na shetani.
You are still sleeping off and slippery all the same, because you've been denied the understanding by the devil.
Wokovu hauji.
Salvation won't come.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakashika mama amefumaniwa kwa zinaa.
People caught a woman on act.
Siku nyingi anasikiza injili ya Bwana Yesu, lakini hajajaliwa ufahamu.
So many days she listens to the gospel of the Lord Jesus, but she was not enabled the understanding yet.
Lakini alipofumaniwa ndio akajua mlango sasa wa Bwana Yesu yuko wapi.
But when she was caught on act, she knew the way to Jesus.
Hata hakutaka ashikwe na mtu.
She didn't want anybody to take her.
Huyo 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 yuko mbele, watu wako nyuma na mawe yao,
People are chasing and chasing around. People are behind with their stones.
mpaka Yesu aliko.
To Jesus' point, okay, because she knows when I go to Jesus, these stones won't come upon me.
Maana anajua nikienda huko haya mawe hayatanipata. Yesu atahubiria hao watu mpaka wanisamehe.
Jesus will preach to these people, they let me go.
Umwizi, lakini mara wakimbilia kanisani, naenda kusema maneno ya wazazi,
A thief, but at times you come to church. I'm going to speak about my parents.
watanisamehe hao walioniibia vitu vyao.
Those who stole my issues, they'll forgive me, surely.
Na hutaokoka na uhalifu huu mpaka ujaliwe ufahamu.
And you won't be saved from this banditry. It's until you enable the understanding.
Nitakaa na ubaya huu mpaka lini?
For how long will I be living with this evil here?
Na unaona watu wakitoa matairi kila siku,
And you see people being burned with tires.
lakini kupambanua kujua ya kwamba wale wanaotoa matairi kwani si njia hii.
But at least understanding those who are burnt because of these crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Angao ujaliwe ufahamu, mimi naenda kuokoka leo.
At least be enabled and understanding and say, I'm going to be saved.
Ujaliwe ufahamu hata nguvu hii nipate.
Be enabled and understand this force to come upon me.
Na Biblia inahubiriwa kila siku kwamba mwana huanza nyumbani, ili kule uendako uwe mwaminifu na wengine.
And the Bible is preached every day that a child starts from home. That wherever you go, for you to be faithful,
Inategemea, je, kwenu nyumbani ulikuwa mwaminifu?
it depends whether you are faithful in your own home.
Ulianza kuokota mayai ya mama na kuuza, ndio leo imekuwa laana na kuandama.
You started picking your mother's eggs and selling them. That's why today it's a curse following you.
Angao ufahamu ukujie.
At least the understanding to come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona mtu yuko humo humo,
You'll see one in the same nature.
injili zote hizi hizi, maana moyo wake umepumbaa.
All that gospel. Because his heart has been astonished.
Kijana huyo alipokubali hakumaliza mwaka, Mungu akamfanyia mlango akaoa.
When that boy accepted, he didn't stay for more than a year. God made a way, he married.
Haleluya.
Hallelujah. He married.
Alikuwa anaishi hapo hapo.
And he was staying right here.
Amen.
Amen.
Kafua ndoa kubwa yenyewe,
He had a very good wedding, big one.
yale yale ambayo wewe unaishi nayo, yeye akajaliwa ufahamu, mimi ninaenda wapi na haya nifanyayo, je, mama yanamjenga ijapokuwa hayaoni?
The same you live with. He was enabled to understand it. Where am I going here? And what am what I'm doing, does it edify my mother, though she doesn't see?
Mimi nadharau wazazi.
For me, I'm despising my parents.
Mwenendo huu utanipatia mabaya zaidi kesho.
This conduct will give me miseries tomorrow and distractions.
Ufahamu umemjia sasa.
The understanding has come unto him now.
Anahubiriwa miaka yote, lakini ufahamu, alipojaliwa ufahamu akajaliwa kutaka.
He's preached all the years, but when he was enabled the understanding, he was enabled to want himself.
Fahamu ulipomjia ndio Yesu akamuokoa mpaka kesho.
When the understanding came unto him, then Jesus saved him. Even tomorrow.
Tusomee Yohana, nina neno ufahamu.
Read for us, John. I have this topic, understanding.
Watafuta mlango wa mashauri, maana mume anakuacha njaa,
You are seeking for the counseling because the husband has left you hungry,
lakini si kwa sababu umejaliwa ufahamu kujua mimi nitakuwa mtu wa vita nyumbani mwangu na mke wangu mpaka lini?
but not because you've been enabled understanding to know I'll be one of fights with my wife every...
Nitakuwa mtu wa vita na mume wangu mpaka lini?
For how long will I be fighting with my husband or my wife?
Je, ni mbingu gani nitaingia?
Which heaven will I get into?
Hali hii nilionayo hii, ni mbingu gani nitaingia?
The state I have with me. Which heaven will I get to?
Kwani hawa ambao wametulia mijini mwao si ni watu kama mimi?
For those who are settled in their homes, they are human like me.
Si ni wake kama mimi?
They are women like me.
Kwani mimi na tofauti gani na wao?
Which difference do I have with them?
Oh. Ujaliwe ufahamu huo.
Be enabled that understanding.
Kwani hawa ambao wametulia wana tofauti gani na mimi?
Those who are settled, which difference do they have with me here?
Mimi nina laana.
I must be having a curse with me.
Kuhubiriwa kote huku.
All the preachings.
Ndio ukijaliwa ufahamu huo, ndipo Mungu anaweza kufunulia sasa.
That is why when you enable that understanding, doesn't God will reveal unto you.
Enda ukaungame hili.
Go confess this.
Ulidharau mama pale, ulidharau baba pale.
You despised your mother here. You despised your father in this area.
Huwezi kuonyeshwa njia kama mwenyewe hujatafuta njia.
You can't be shown the way if you've not sought for the way yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 8 Yohana kuanzia mstari wa 3, teremke hapo chini.
Read for us John 8 from verse 3 downwards.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakamjaribu. Pole. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana Yesu. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery, and when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his fingers wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more.
Hata Yesu alikataa kumhukumu,
Jesus, he refused to condemn this lady here
maana alikuwa anangoja aambiwe ni kweli vile wamesema wale watu.
because she was waiting to be told it's true what those people have said about her.
Si kwamba huyu alikuwa hajasikia habari za Yesu.
It doesn't mean she had not heard about Jesus.
Mbona njia ya kwenda kwa Yesu alijua?
Why did she know the way to Jesus?
Anahubiriwa miaka yote, lakini yuko katika zinaa zake.
She's preached all the years, but she's still in a very act.
Kwa sababu leo amefumaniwa, kwa sababu leo ugonjwa umekuja, kwa sababu leo fedheha zimempata, ndio anajua mlango Yesu yuko.
Because today she's caught, because today the sickness has come to her, because today dismay has come unto him, then she knows the way to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wale nao waliompeleka huyu mama kwa Bwana Yesu,
Okay then. Those who took this lady to Jesus.
huyu tumemshika katika zinaa, na Musa alisema mtu kama huyo apigwe mawe mpaka afe.
We found this woman in adultery. And Moses said, such a person to be stoned to death.
Sasa wanataka Yesu awaambie haya, fanyeni hivyo,
Now they wanted Jesus to tell them, okay,
fanyeni hivyo.
you do so.
Na Yesu naye hakuwa hivyo.
Jesus didn't dare doing that.
Yesu akanyamaza kwanza.
Jesus kept quiet first.
Wakaendelea kusisitiza, wasemaje?
They continue intensively.
Tunakuuliza, Musa alisema mtu kama huyo apigwe mawe mpaka afe.
What sayest thou? We ask you. Moses said, such a person to be stoned to death.
Na mbona huyo mwanaume mbona hawakumleta?
And why didn't they bring?
Lakini mwanamke ndiye alipelekwa kwa Yesu.
But the woman was taken to Jesus, not the man.
Huyo mwanamume yuko wapi?
Where's the man there?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio walipomhoji zaidi Bwana Yesu akasema, yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwana.
That is why when they interviewed him, he said, him without sin to be the first to stone this woman here.
Yeye asiye na dhambi, ambaye hapa moyoni mwake hapa hahukumiki na lolote lile.
Him with no sin, in whose heart he is not convicted by anything.
Si lazima zinaa, ni muongo, mtu mwenye uchungu, hupendi mkeo,
Not only adultery, be it lies, be it bitterness in you. You don't love your wife.
mtu mwenye chuki, ni dhambi hizo zote.
You are one of hatred. All those are sins.
Kinasema chuo, kila mmoja alihukumiwa kwa dhamiri yake.
The Bible says everyone was convicted by his own conscience.
Kila mmoja alishindwa kupiga yule mama jiwe kwa sababu alihukumika na dhambi.
Everybody failed to stone this woman here because they were condemned.
Kila mmoja alihukumika na dhambi,
Everyone was convicted by their own sins.
na wako mbele za Yesu Mwokozi, angawa wajaliwa ufahamu, mtu aseme ana ni kweli,
And they were before Jesus, the Savior. At least to be able to understanding, want to say it's very true here.
japokuwa kweli mimi nimemshikia jiwe huyu mama, lakini hata mimi nina hatia.
Even though I'm ready to stone this woman here, but I also have a fault with me.
Mbona nyumbani mwako sina amani na mke wangu?
Why don't I have peace with my wife in my home?
Mbona ni mtu wa kudharau mke wangu au mume wangu?
Why am I one who despises my wife?
Mbona sina utiifu? Si hiyo ni dhambi?
Why am I not submissive? That is sin.
Na Yesu alisema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume kaeni na wake zenu kwa upendo.
And Jesus said, you wife, be submissive to your husband. And you wives, you husbands, love your wives.
Amchukiaye mkewe
One hating his wife
huwa amejichukia mwenyewe.
normally has hated himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kaeni na wake zenu kwa upendo.
Stay with them with love.
Kila mmoja alishtakiwa, lakini ufahamu haukuja.
Everybody was accused, but the understanding didn't come.
Waliondoka, kila mmoja akaenda zake na dhambi zake, na Mwokozi ndiye huyu, hata wameketi naye pale.
They left. Everyone went his way with their sins. And the Savior is here. They are seated with him.
Angawa kila mmoja aseme ni kweli, mimi si kwamba ni zinaa, lakini ni muongo.
At least everyone to say it's true. For me, it's not adultery, but I'm a liar here.
Naweza kuona mwongofu yuko humu kanisani, hana shauri na mtu.
And you can see one in church here. He's not seeking for counseling anywhere.
Injili zote tangu mjumbe, tangu missionary, tangu mchungaji, yote.
From the leaders who have fallen to.
Na ukimwangalia ana dhiki, ana mambo yamesimama,
And you look at him, he has problems. He has things stuck with him.
lakini umuone hata humu anashauri na mtu humu.
But you see him coming for counseling.
Watu waongofu wako humu,
There are people around here.
wana maneno ambayo hata ukiangalia mtu huyu ni atafute Mungu, wako bingili bingili tu, lakini umuone hata ameweka kiti,
They have issues when you look at them. He ought to seek God. They're just here playing around and walking around. But you see him sitting for counseling at least.
ufahamu hamna,
No understanding.
ufahamu hamna.
No understanding of them.
Ni watu wa kungoja mawe yaje,
These are people waiting for stones to come.
wanaona kabisa, hata yanashuhudiwa, watu wanashuhudia.
They are seeing clearly what is testified. People testify.
Mimi nikapata mashaka kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi, kwa sababu ya njia mbovu za kutosikia wazazi.
I got miseries because of the bitterness to my parents, because of crooked ways, and not listening to my parents.
Hayo yote wanayasikia, lakini ufahamu angaa mtu umjie, na mimi mbona nina njia hizo?
They listen to all that. But the understanding to come to someone, and why do I have the same ways?
Ikiwa yule alipatwa na mashaka hayo kwa kudharau wazazi, na mimi naenda wapi?
If this encountered miseries because of despising the parents, and where am I heading to?
Utaona mtu anatoka hapo anaenda zake, maana ni mzima, mfupa hauumi, njia zake hazijasakama, anangoja mawe huyu, na mawe yako yatakuja.
You will see one leaving this area and going his way because it's okay. The bone is not popping anywhere. His ways are not stuck anywhere. He's waiting for stones. And the stones are there, they'll come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawe yako yatakuja,
Stones are there, they'll come.
njia za kombovu hizo, mawe yako yatakuja,
Your crooked way, stones will come.
na yatakuja. Na pengine mawe yakija, wale wakupigao hawatakupeleka kwa Yesu.
And they'll come, maybe those who stone you will not take you to Jesus.
Amen.
Amen.
Yatakuja mawe, na hayo mawe na wale wakupigao hawatakupeleka kwa Yesu.
Stones will come, and the stones, those stoning you, maybe they won't take you to Jesus.
Maana huyu alipisikiwa mawe akapelekwa kwa Yesu.
Because when this one was ready to be stoned, she was taken to Jesus.
Tukamuulize Yesu, je, huyu tumupige?
Let's ask him, should we stone her?
Pengine watakaoshika mawe hawatakupeleka kwa Yesu, watakuua na mawe yao.
Maybe those who hold the stones won't take you to Jesus. They'll kill you with their stones.
Ni heri huyu alipelekwa kwa Yesu, huyu asiye hukumu mtu.
It's better this woman was taken to Jesus, who doesn't condemn anyone.
Wewe wajueje mawe yakija?
How do you know when stones come?
Mawe yatakuja ya dhiki, hata unyang'anywa ufahamu wa kukumbuka ulifanya nini.
Stones of tribulation will come to you till you are denied the understanding to remember.
Uone twaomba na Mungu hasikii, maana ufahamu utaondolewa.
Then you will pray, and God won't hear, because the understanding will be taken away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja alihukumika na lake, angawa wabaki kwa Yesu.
Everyone was condemned by his own. At least to remain before Jesus.
Wabaki kwa Yesu.
To remain before Jesus.
Ah, Yesu nisamehe.
Jesus, forgive me.
Hata huyu mama mimi nimeshindwa kumpiga mawe kwa sababu mimi nami nina hili, ni mtu wa uchungu, ni mtu wa chuki, ni mtu wa uadui, ni muongo, ni mtu wa fitina.
In fact, I can't stone this mother here because I have this issue with me. I'm one of bitterness. I'm one of hatred. I'm one of enmity. I'm a liar here. I'm one of discord.
Naomba uniombee Yesu.
I ask you to pray for me, Jesus.
Mimi nimeshindwa kupiga huyu mama mawe, maana ni mtu wa uchungu na mke wangu na mume wangu.
I can't stone this mother here because I'm one of bitterness to my wife.
Sina kutii mume kabisa.
I'm not submissive to my husband, okay?
Oh. Waliondoka tangu mkubwa mpaka mdogo.
They left from the eldest to the youngest.
Yesu alipoinua macho hakuna mtu hata mmoja.
When Jesus lifted up his eyes, nobody was around him.
Na wameenda kwa Mwokozi, maana walinyang'anywa ufahamu.
And they went to the Savior because they were denied the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufahamu ukawaondokea.
The understanding went away from them.
Hawajajaliwa ufahamu.
They were not enabled the understanding.
Wakaondoka na dhambi zao wakaenda.
They left with their sins going.
Na wako mbele ya Mwokozi Yesu.
And they were before the Savior Jesus.
Na wewe Mkristo, wewe uliye kanisani wewe, mahubiri haya yote haya, hii dhiki yako hii na kutofaulu kwako huku,
And you are Christian in church. All this preaching, your tribulation here, and your failures. No, your heart is astonished.
moyo umepumbaa. Angaa ujiulize, mimi hapa nilifuata kushindana hapa?
At least question yourself. Did I come to argue here?
Mimi hapa nilifuata kupinga hapa?
Did I come to oppose here?
Ndio mimi ili niokoke.
That's why for me to be saved,
Nilikuwa humu na mashauri mengi, lakini ufahamu ulinijia mkutano wa Malindi wa mchungaji Musaidi baba alihubiri 2003, taa kuzima kwa mtu kulani wazazi.
I was here many counseling, but the understanding came to me. That is in Malindi during the crusade, the man of God. He preached 2003, a lamp going off for one cursing the parents.
Nilikuwa na mashauri mengi kila siku yanipone kifua,
I had plenty of counseling every day. The chest was not okay, but I was not enabled the understanding to consider for this to come upon me.
lakini sijajaliwa ufahamu wa kuzingatia hata haya yanipate. Hizo dhambi nazinena kwa kukimbia yale mawe ya mashaka, lakini ufahamu kwamba nilifanya uovu, majuto kwamba kule moyoni nilifanya maovu, ufahamu huo haukunijia haraka.
I'm speaking the sins, fleeing from the miseries, the stones. But the understanding I committed wickedness, regret that in my heart I committed evil. That understanding didn't come to me earlier.
Lakini siku hiyo alihubiri sana sana sana, niliona machozi inatoka.
But that day he really preached intensively. I found myself weeping.
Haleluya.
Hallelujah.
Alihubiri mpaka akasema, wengine hata umepotelea Malindi hapa, mnachoma nyama, nyama choma na kubadilisha wanawake, na wazazi wenu wanaishi na njaa huku, hata mna miaka hamjaenda kuwasalimia tena, mwataka kufanikiwa kwa biashara zenu,
He preached till he said, some are lost in Malindi right here. You are roasting meat, and exchanging women, and your parents are living hungry. In fact, it's years you've never gone to greet your homes. Again, you want to prosper in your businesses.
watoto wenu wasome wapite mitihani, na mnayofanya ni machafu.
Your children to pass exams. And what you're doing is so evil.
Wazazi wanakaa kana kwamba hawakuzaa, na mko humu Malindi, mko humu Mombasa humu,
Parents are living as if they never brought a child in this world. And you're right here in town, Malindi, Mombasa here.
maana taa zimezima.
Because your lamps are off.
Nilijaliwa ufahamu, sikuwa nao miaka yote.
I was enabled to understanding I never had before, that I didn't have all the years.
Naungama dhambi tu, maana miracle ukihubiriwa mpaka ukae chini useme dhambi zako,
I was just confessing sin because in miracle you have to confess your sins at the preachings.
lakini yale majuto kwamba kweli huu ni uovu hamna.
But the regrets I committed evil was not in me.
Navuta kiti, maana miracle revival ni useme maneno yako ndio utaombewa.
I was coming for counseling because miracle revival, you have to share your issues. Then you'll be prayed for.
Nasema maneno yangu kwa ajili ya kuombewa nipone kifua, lakini ufahamu kwamba kweli ndio lafanya ni uovu na nataka kubadilika, hakuna.
I speak my issues because of prayers to be healed. But the understanding now, what I'm committing is evil. And I want to change. Didn't come unto me.
Lakini siku ya ufahamu ulikuja,
But that day the understanding descended unto me.
sina mbele wala nyuma, nimejaa mashaka.
I was destitute, full of problems.
Na kutoka mwaka huo ndio nilianza kupona.
And from that year, he started being healed.
Alisema mwaka huo maneno haya, aliita watu wote waje niwaombee toba.
He said that year, this was, he called all to come for prayer of repentance.
Mimi nilikubali toba, hata sikujiona naokoka.
I accepted. I didn't feel I'm saved.
Mbona mimi ni mtu wa manunguniko?
Why am I one of murmuring?
Miracle nilikuja kunungunika kweli?
Did I come to murmur in Miracle Church here?
Nilikuja kudharau watu.
Did I come to despise people here?
Nikajua hii ni laana kwangu, kwa sababu nilidharau baba.
I knew there's a curse here because I despised my father.
Na laana mimi.
I have a curse with me.
Nilidharau baba.
I despised my father.
Na mdharau babake au mamake, taa lake litazima.
And when despising father or mother, his lamp will go off.
Kokote aendako hatakuwa na mema.
Wherever he goes, he won't have good things with him.
Nalaumu watu hawanipendelei.
I was blaming people they don't favor me.
Nataka nipendelewe, neno mazuri.
I want to be glorified and favored.
Nikajaliwa ufahamu, ni haki yangu niwe na mashaka haya.
I was enabled understanding it's my right.
Ni haki yangu niwe na ufukara huu.
It's my right to be bankrupt.
Ni haki yangu niwe na dhiki hizi.
It's my right to have these miseries.
Huu ni uovu wangu.
This is out of my wickedness.
Nikaona machozi inatoka.
I found myself weeping at the same time.
Alisema siku hiyo maneno haya, mkitoka hapa kila mmoja aende akaone wahubiri wake huko kwa makanisani mnakoenda huko, mkatengeneze maneno haya.
That day he said, these words, when you live here, everybody to go and say his preaching. In churches, wherever you're going. Go amend these issues.
Mimi nilibaki wiki mbili
I remained for 2 weeks
nimejaliwa ufahamu.
after being able to understanding.
Siku nyingi nilikuwa naungama hiyo dhambi, lakini kwa nia ya kule kwa ndani na laumu baba.
So many days I used to confess that sin, but in me blaming my father.
Huyu baba angekuwa na njia nzuri, angelea boma vizuri, mimi ningeingia dhambi hizo za kumlaumu.
This father, could he be making good ways? Could he be keeping the home good? Would I have got to this sin blaming him?
Lakini nakaa chini naungama, nilichukia babangu, lakini kwa ndani namlaumu.
But I sit down, I confessing, but in me, I was still blaming my father.
Nilikosea kwa sababu ya babangu.
I was misguided because of my father's.
Yeye angetunza boma vizuri.
Would he have kept the home good?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa ufahamu.
I was enabled the clarity.
Nilikaa wiki mbili, hata niko kwa gari machozi inatoka.
I stayed for 2 weeks in the vehicle weeping.
Niko kwa gari naenda safari machozi inatoka.
In the vehicle traveling, I'm weeping that time.
Mpaka nafanya kujificha abiria wasinione.
Till I heard myself, the passengers not to see me.
Nafanana kama naenda matangani.
I sound like I'm going for a funeral or burial somewhere.
Najuta.
I'm regretting that.
Naona baba alikuwa muhaki.
I feel my father was right.
Mimi ndimi mudhambi.
I'm the one who is a sinner.
Angekuweko leo, maana alikuwa ameaga.
Could he be there today? Because he had passed on that time.
Sijui ningemheshimu. Je, Mungu nisamehe.
I don't know how much would I have respected him.
Majuto hayo sikuwa nayo hapo kwanza.
I didn't have the regrets before.
Naungama dhambi kama kawaida.
I was just confessing sin as usual. People normally do.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa majuto, ufahamu wa kujutia dhambi zangu.
I was enabled the deep regrets, regretting because of my sin.
Nikaacha kulaumu watu, kuona watu ni wabaya, wananifedhesha kwa nini?
I forsook blaming people, feeling people are bad. They dismay me, why?
Hawanitambui kwa nini?
They don't acknowledge me, why?
Wananitukana kwa nini?
Why are they insulting me?
Haleluya.
Hallelujah.
Kajua fedheha hizi na dhiki hizi ni dhambi zangu.
I knew all these dismays and these miseries have been caused by my sins.
Sikuiweka amri ya kwanza ya ahadi.
I didn't keep this first commandment with a promise.
Nilijaliwa, nilimaliza wiki mbili kienda magotini ni machozi.
I was enabled. I stayed for 2 weeks going on knees, praying, weeping.
Si machozi ya kujisikitikia umaskini wangu au dhiki zangu, dhambi.
Tears not because of my poverty or my own miseries, sin.
Nasikia Mungu nisamehe.
I feel God forgive me.
Kutamani siku zinaweza kuwa kuregeshwa nyuma, na baba ndiye huyu, nisingemtukana vile, nisingemdharau vile.
Desiring, could the days be reversed or rewinded? And then I see my father. I would not have insulted him. I would not have despised him.
Na ufahamu umekuja moyoni kuona kweli nateseka ni uovu wangu.
And the understanding has come to my heart. Seeing I'm suffering because of my wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya wiki mbili hizo
After those 2 weeks,
sikuwa nataka kuona mashauri wa wahubiri hapa.
I was not easy to come for counseling preachers.
Nikasikia pigapo magoti, nasikia baridi, nasikia baridi kwamba nikasikia kusamehewa.
I felt, whenever I kneel down, I feel the breeze coming onto me. I feel like I'm forgiven now.
Kasikia kule moyoni kule kuna kitu kimeingia, amani imeingia.
I felt in my heart, there's something that has come in. Peace has come unto me.
Nikasikia hiyo dhambi Mungu amekubali moyoni mwangu.
I felt the sin God has accepted truly. In my heart, I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia. Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikasikia amani imeingia.
I felt peace coming unto me.
Nikajaliwa ufahamu wa majuto.
I was enabled the understanding to regret.
Nikaacha kulaumu watu.
I forsook blaming people.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilikuja hapa lakini nasikia amani.
That is it. I came here. But I feel full of peace in me.
Nikamwona mzee Mwangoma.
I saw Pastor Mwangoma.
Tukaja pale juu pale.
We came upstairs here.
Nikamwambia ile injili ya mwezi wa 9 kule Malindi.
I told him the gospel in September, Malindi,
Mimi nimeona wokovu.
I've really seen salvation. What is it?
Basi naongea huku nina amani.
So I was thinking with a lot of peace in me.
Nasikia kusamehewa.
I feel forgiven that moment.
Nilitambua kweli fedheha zangu na mashaka nilionayo.
I recognize truly my dismays and the problems I have.
Hata nimeishi nikilaumu watu bure.
I've lived blaming people.
Ni uovu wangu.
The cause is my own wickedness.
Lakini Bwana alinijalia ufahamu.
But the Lord enabled me the understanding.
Na wiki zote hizi mbili tatu nimeishi nikitubu sana.
And all these 2-3 weeks I've been repenting deeper.
Hata hapa moyo nasikia amani.
In fact, in my heart, I feel peace in me.
Lakini mchungaji alisema lazima tushirikishe.
The man of God said we should share out.
Hata yeye aliniangalia akasema, ndugu,
He looked at me and said, truly, brother,
hiyo amani ambayo umeipata ni kuonyesha umesamehewa.
the peace you've got, it means you've forgiven.
Enda zako mshukuru Mungu.
Go thy way and thank God.
Enda zako shukuru Mungu.
Go thy way and thank God.
Na kutoka siku hiyo nilipojaliwa ufahamu huo, ufahamu wa kuelewa la Mungu, miaka yote nikihubiriwa, ikifikia dhambi yangu imetajwa, nasikia vita na huyo mhubiri.
And from that day, when I was enabled that understanding, the understanding to understand the word of God, all the years I'm preached to, when my sin is mentioned, I feel like fighting the preacher.
Aliambiwa na nani?
Who told you my issue?
Je, ni mke wangu alienda mashauri?
Is it my wife went for counseling?
Lakini siku hiyo nilisikia kukubali, ufahamu ukanijia ni uovu wangu.
But that day, I felt I'm accepting the understanding coming unto me.
Na kutoka siku hiyo kuliingia unyevu ndani ya nyumba yangu.
And from that day, some dewness came to my house.
Na mwezi huo huo baada ya mkutano wa Malindi, aliniregesha huko, Kabarikiwa ng'ombe ya grade ya cross.
And the same month after the crusade, he took me back to Malindi. I was blessed with a graded cow.
Na huo ukawa mwanzo.
And that was the beginning.
Amen.
Amen.
Nikaona muujiza mkubwa sana.
I saw a very great miracle.
Mimi niambiwe shika hiki ng'ombe kubwa.
To be given something, a very big graded cow.
Akasema, ndugu, njoo ujenge kibanda, nitakupa gari ukaichukue.
He said, brother, come make a cow shed, I'll give you a car, then you bring it here.
Dada apate kukamua, anywe chai ya maziwa
My wife to milk and drink milk tea.
vile apendavyo maziwa, maana alizaliwa huko, lakini alikuja kwa mtu wa laana, aliyelani baba na mama, kulani mikorosho ya baba ikauke.
How she loves milk. Because she was born in the milk family. But she came to one with a curse, who cursed the father and the mother, cursing my father's cashew nuts to dry up.
Nilijaliwa ufahamu mimi, nilikuwa na maisha, nikipata unga mboga hakuna.
I was never the understanding. I had a life, when I get the flour, no radish.
Maisha yananilazimisha kukopa,
The life of forcing me to borrow.
kutaka sitaki, lakini nitakopa.
I never liked, but I'll still borrow.
Nikipata unga mboga hakuna.
When I get the flour, no radish.
Kulikuwa na ndugu huku Wundanyi, kila Jumatano mhubiri akaenda analeta kilo ya nyama,
We had a brother from Wundanyi. Every Wednesday, he comes with a cage of meat.
na kilo ya nyama ikija inalenga wakati unga hakuna, haiji kuna unga hapa.
When the cage of meat comes, at a time, no flour with me. It doesn't come at a time we have flour.
Yaani saa yote furaha yetu ndani ya nyumba haiko kamili.
Every time our joy was limited.
Kilo ya nyama baada ya Jumatano naambiwa Rimba yuko wapi?
After Wednesday, I'm called, remember, this is your radish, a cage of meat.
Haya, mboga zako ndizo hizi. Inakuja wakati hatuna hata kaunga, ni umebakiwa uji tu.
It comes at a time, no flour. It's only some little for porridge. Okay.
Ingekuja jana na juzi.
Now, would it have come the other day, truly?
Kulikuwa na ndugu huko anaitwa Josiah, huko alikuwa na butchery.
We had a brother called Josiah from this other side, Wundanyi.
Alikuwa kila Jumatano mhubiri akienda huko
Every Wednesdays, when the preacher comes from there,
analeta kilo ya nyama.
he comes with a cage of meat.
Kimaliza wiki moja, wiki ya pili analeta.
After 1 week, the other one he brings again.
Lakini nyumba ya laana, nyumba ambayo taa limezima.
But a house of a curse, a house where the lamp is gone off.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikipata karobo ka sukari, majani hakuna.
When I get a quarter of sugar, there's no tea leaves.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly want, but I'm not able.
Kutoka siku hiyo nilikubali hii ni laana zangu.
From that day, I accepted the cause is my curse.
Amen. Maana nililani babangu.
Amen. Because I cursed my father.
Na majuto yakawa moyoni mwangu, ndani ya moyo, kutoka ndani.
And regrets dwelt in my heart.
Sikule kuongea tu kwa wahubiri tu, maana nikubalike niombewe.
Not just speaking to the preachers, because I have to be accepted.
Majuto kutoka moyoni, ufahamu huo ukaja wa kujutia dhambi zangu.
Regrets from my heart down. The understanding came unto me, regretting because of my sins.
Kutoka siku hiyo, mwaka huo, nikaanza kuona mabadiliko ndani mpaka kesho.
From that year, I started seeing changes. Even tomorrow.
Ndio
That is why he
anasema
says,
kusikia mtasikia lakini hamtafahamu, na kuona mtaona lakini hamtapambanua, maana mioyo imepumbaa, masikio yamekuwa mazito, sije mkapona.
you shall hear, but you won't understand. You shall see, but you won't perceive, because your hearts are astonished. Your ears are so fat and waxed, lest you're healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko humu kijana,
You are right here as a youth.
injili zote hizi tena utoke hapa uende kwa magesti,
All this gospel. Then you leave here and go to the guest house.
uende kwa ulevi, na watu wanashuhudia humu walipata umasikini
You go to drunkenness. And people testify here. They got the poverty
kwa kuiba pesa za baba yao
through stealing their parents' money and going to liquor centers.
na kwenda ulevini. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ufahamu angao kujie, na mimi naenda wapi hivi?
But the understanding to come to you. For me, where am I going this side?
Haya nifanyayo sio ndio hayo watu wanashuhudia waletea dhiki?
What I'm doing right here. This is what people testify brought problems to them.
Hapana, Mungu nisaidie.
No, God help me.
Mbona niende kwa mamangu nimwambie nipatie 500,
Why should I go to my mother and tell her, give me 500 shillings?
hata nizuie kazi za mamangu?
And even stop my mother's works from moving.
500 hiyo naenda nayo kwa guest, naenda nayo kwa ulevi, naenda nayo kwa wasichana.
The 500 shillings, I go to the guest house. I go to liquor centers. I go to girls.
Nitaishi hivi mpaka lini?
For how long will I be doing this?
Bwana afanya maneno ambayo ndio watu leo wanashuhudia walipata dhiki na mashaka.
Why am I doing things? People testify they suffered out of the same.
Je, maisha yangu kesho yatakuweje?
How will my life be tomorrow?
Mbona napanda ya mwilini?
Why am I sowing of the flesh?
Ufahamu huo usipokujia utakuwa humu na mtumwa wa shetani,
That understanding, if it doesn't come unto you, you'll stay here a slave of the devil.
na mawe yako yanakuja, yatakuja tu, na hujui kwamba mawe yakija, je, yatakuelekeza kwa Yesu?
And the stones are there coming next. They shall just come. And you don't know that when stones come, will they take you to Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu alishikiwa mawe
This mother was ready to be stoned.
na akaambiwa twende huku Mareni huku.
And she was told, let's go this side to Mwareni.
Oh, twende kwa Bwana Yesu.
Okay? Let's go this side to Mwareni, where Jesus is.
Yeye akisema tukupige, tutakupiga mawe kweli.
When he says we stone you, we'll stone you truly.
Wajuaje wewe mawe yakija, je, yatakupeleka kwa Yesu?
How do you know when stones come? Will they take you to Jesus?
Dhiki ikija ya njia zako za mwilini unazoziendea, kando na maonyo haya yote, maana yake je, utajaliwa ufahamu siku hiyo dhiki imekuja ya kutubia dhambi zako?
Tribulation, it comes. The carnal ways you're following. Besides all these warnings, that means if you enable the understanding when tribulation comes, to flee and Confess your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mpaka ujaliwe ufahamu hata.
Because it's until you enable the understanding with yourself.
Mpaka ujaliwe ufahamu.
It's until you enable the understanding.
Mpaka ujaliwe ufahamu.
It's until you enable the understanding.
Mpaka ujaliwe ufahamu.
It's until you enable the understanding.
Mpaka ujaliwe ufahamu.
It is until you enable the understanding.
Na Yesu akasema katika Yohana 8, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
And Jesus said in John, you shall discern the truth, and the truth will deliver you.
Mpaka ujaliwe ufahamu.
It's until you enable the understanding.
Ufahamu huo unatoka ndani ya roho yako kutoka kwa Mungu Baba,
That understanding comes from your own soul, from God the Father.
ndio utapona.
That is when you will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi wako humo mashauri ya kila Jumapili ni kukimbia mawe tu
That's why many, they are right here counseling, counseling, fleeing from stones
ili wahubiri waombe, lakini ufahamu wa kujutia dhambi,
for preachers to pray. But the understanding, regretting because they were sins,
kuona maisha nayoishi nayo mimi na mume wangu, je, ni haki?
seeing the life I live with my wife or husband.
Mbona niishi na vita na mume wangu hata kama hajakuwa na maendeleo?
Why should I fight my husband? Even if he doesn't have any progress with him.
Angalau ufahamu umujie.
At least the understanding to come.
Si wale wanaoshuhudia hata leo wameinuka,
Those who testify today, they are living God.
si walikuwa kama sisi?
They were at the level we are right now.
Angalau upate imani.
At least get some faith in you.
Na walifikia kupona. Kwa nini?
And how were they healed?
Maana walizingatia maisha yao, wakatubia dhambi zao za kudharau wazazi wao.
Because they determined so much on their life and confessed their sins, despising their parents.
Hata mimi sitalaumu mume wangu, nitatengeza maisha yangu.
I too, I won't blame my husband. I'll amend my own life.
Ufahamu ukujie, ufahamu ukujie, ufahamu ukujie.
The understanding to come to you. The understanding to come to you. The understanding to come to you.
Ufahamu uliponijia ndio wokovu ukaja sasa.
When the understanding came to me, then salvation came unto me.
Na kutoka siku hiyo nilipata amani rohoni mwangu mpaka kesho.
And from that day, I got a lot of peace in my heart. Even tomorrow, I still have it.
Nikasikia hiyo dhambi imechukuliwa na Bwana Yesu.
I felt the sin has been taken by Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kukaanza unyevu.
And wellness started in my life.
Wewe watu wanakulaumu, mbona huku ulifanyika hili?
For you people blame you. Why did this happen?
Uko ngangari tu, ngangari tu, wangoja mawe wewe, ngoja mawe wewe, wewe una haki kupita kiasi.
You are just harsh and you're waiting for stones. You're waiting for stones. Are you so righteous?
Na Biblia inasema usiwe na haki kupita kiasi, usije kajiangamiza.
And the Bible says, don't be too much righteous, lest you perish.
Wewe una mwili, unaishi duniani.
You are human living in this world.
Kila mwenye mwili hukosea, hukwaza mwingine.
Any human being is meant to err.
Tuliweka neno nisameheni wa ndugu.
The word was said that you forgive one another.
Mtu wewe usiye na msamaha wewe, angawa kweli nisameheni wa ndugu wa dada.
You not seeking forgiveness. At least say, people forgive me around here.
Wewe mkweli kwenda tu.
You are just righteous all through.
Una roho ya kukuangamiza.
No, you have a spirit to make you be destroyed.
Una upumbavu wa moyoni.
You have the foolishness in your heart.
Moyo wako umepumbaa.
Your heart is astonished.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema hivyo katika Mhubiri hapa, usiwe na haki kupita kiasi.
And he says in Ecclesiastes, don't be too much righteous. Okay?
Kusoma Mhubiri 7.
That is Ecclesiastes 7.
Usiwe na haki kupita kiasi.
Don't be too much righteous.
Kwani wewe si mwanadamu uko chini ya jua?
But you're human under the sun.
Pepo anakuambia ukikiri unyonge utafedheheka.
The devil tells you you'll be dismayed when you confess your wickedness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hayo wafanyayo si ya fedheha.
And what you're doing, are they not bringing you dismay?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliwekewa kusameheana, kuombeana msamaha
We were said to forgive each other and pray for one another when we wrong each other.
tukikosa na tukikoseana, na tukawekewa neno kutubu dhambi zetu, kusemezana.
And the word was there to repent our sins. At least we share.
Inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu.
The Bible says, now come we reason together. Though your sins are red.
Wewe Mkristo usiye na kusemezana, wewe watoka wapi wewe?
As a Christian, if you don't share your issues, where do you come from?
Haleluya. Ili kusemezana liliwekewa na nani?
Hallelujah. At least reasoning together, set for who else?
Si ni wanadamu kama wewe?
It's human like you.
Kwani wewe unachuma wewe?
Do you have a metallic body
Hata wasema mtu kama mimi niseme niliingia msitu ule, mtu kama mimi niseme nilidanganya pale, mtu kama mimi niseme nilikuwa muongo pale, mtu kama mimi.
that you point yourself, one like me? I say I go to this bush, one like me. I say I lied to someone here, one like me. I say I was a liar here, one like me.
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangoja mawe yako njiani yanakuja, na hujui mawe yakija yatakuelekeza kwa Yesu au yatakuelekeza msituni.
You're waiting for stones. Fine, they're on the way coming. And you don't know when stones come, whether they'll take you to Jesus or they'll take you to the bush.
Huyu alishikiwa mawe lakini akapelekwa kwa Yesu.
This one was ready to be stoned, but she was taken to Jesus.
Yesu naye hahukumu mtu.
Jesus doesn't condemn anyone.
Akamwambia, haya mama, wako wapi wale washtaki wako?
He told her, now, Mama, where are your accusers?
Kaambia hakuna, mimi nami sikuhukumu.
She said, nobody around here. I too, I can't condemn you.
Nenda zako usifanye dhambi tena.
Go thy way, sin no more.
Wajua mwenyewe kama kweli umefumaniwa au la.
You know yourself whether you're caught on act or not.
Enda.
You go thy way.
Kama kweli mwenyewe wajua umeshika, usifanye dhambi tena.
If truly you know yourself, sin no more.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mwangoja kushtakiwa.
Many are waiting to be accused.
Nani aliniona?
Who saw me?
Wataka ufanye kushtakiwa, fulani njoo hapa.
You want to be accused, so and so come here.
Si ni kweli huyu alikupora pesa? He.
Truly, yeah, this man conned you money.
Na ni kweli si huyu alikudanganya?
This man lied unto you, yes.
He. Na si kweli huyu alikukopa?
And this man borrowed from you, yes.
He. Hapa moyoni mwako huhukumiki hapa ndani yako.
Are you not convicted and condemned in your heart?
Wewe dada, wewe ndugu, ulikopa mtu mpaka leo amelia mpaka amesamehe.
You as a sister or brother. You borrowed one, he has cried, now he has forgiven.
Na kama ni wewe
If it were you, what about it?
na ulimdanganya hii nitakuletea kesho, leo haoni hata 100 angao ukasema shika 100 yako,
And you lied unto him, I'll bring you tomorrow your money. Today, he doesn't see even 100 shillings at least to give unto him.
hata ameachilia.
He has even let it go.
Na hapa ndani hakuna hukumu hapa.
And in you, don't you have the guiltiness in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani hakuna hukumu hapa.
In your heart, don't you have the condemnation in you?
Hapa ndani yako hakuna hukumu ya Mungu.
In you, don't you have the condemnation?
Sasa ile hukumu ndio mawe umeshikiwa angaa.
Now the condemnation are the stones raised for you.
Useme ni basi.
At least to say, no, it's enough.
Mudeni anangoja hata aone tu uaminifu, umepata 100 unapeleka.
One waiting for is at least to see you faithful, taking at least 100 shillings or 200 shillings.
100 unapeleka, atajua huyu ni uwezo hana, lakini ana nia ya kunilipa.
He'll know you don't have the ability, but
Hata anaweza fika mahali aone kweli huyu mtu ni mlala hoi, aseme nimekusamehe.
he can get to a point and say, truly you are destitute, I have forgiven you, go away.
Tusomee
Read for us.
Mhubiri 7:17.
kifungu cha 16.
Usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
Be not righteous overmuch, and neither make thyself overwise. Why shouldest thou destroy yourself?
Sio na haki kupita kiasi,
Don't be too much righteous.
hata waonywa wakwazika.
You're warned, then you're offended instead.
Petro alionywa akaambiwa, we shetani rudi nyuma.
Peter was warned, and because the devil got behind, he accepted, I'm human, I've gone wrong here.
Hakubali, ni mwanadamu, nimekosa. Hakukasirika, hakuchukia muonyaji Bwana Yesu, bado akamfuata, akamfuata.
He was not in a rage. He didn't hate the warning person. He still followed Jesus. He still followed him.
Hafai kweli kuwa karibu na yeye, lakini Yesu akisimama anahubiria watu, naye amesimama kando
He was not worthy close to him. But when Jesus starts preaching to people, he stands aside.
anasikiliza.
He listens to them.
Yesu akimwangalia, Petro ndio yule, hafai kukaa pamoja na wanafunzi wengine, lakini
When Jesus looked at him, Peter was just next there. He's not worthy to mingle with them, but
hajachukia Bwana Yesu, anaandamana naye.
he has not hated the Lord Jesus. He was still pursuing him.
Bwana Yesu akisimama anahubiri, naye yuko hapa anasikia.
When Jesus starts preaching, is next to him.
Amekubali kweli mimi ni mshetani.
He has accepted, truly I'm a devil here.
Mbona mimi ni shetani kweli?
Why for me? I'm truly a devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu akaangalia huyu mtu kweli amejaliwa toba.
And Jesus looked around. Truly this man here has been enabled repentance.
Kama ni mwingine, kama ni mwingine.
If it was someone else, if it was someone else,
Petro akapata ufahamu wa kwamba kule kuitwa shetani kwangu si kwamba Yesu amenichukia, anataka niokoke.
Peter got the understanding that being called the devil, it doesn't mean Jesus is hating me. He wants me to be saved.
Alipokubali mimi kweli ni mdhambi moyoni mwake, Yesu akamwambia njoo hapa.
When he accepted I'm a sinner truly, in his heart, Jesus told him, you come here.
Wewe ukionywa mtu huyo utamzira.
When you're warned, you'll boycott that person.
Mhubiri akihubiri dhambi yako ikitajwa utazira mhubiri huyo.
When the preacher touches your sin, you won't be happy with that preacher.
Ufahamu kwamba angalau ni Mungu ananipenda.
At least understanding God loves me.
Na si kwamba hata mhubiri amefikia neno hilo, maana anakuangalia wewe.
And it doesn't mean the preacher is just directing you.
Amepewa hilo neno tu,
He has been given that word.
amepitia hapo, si kwamba amekulenga wewe.
He has passed by not targeting you.
Lakini kuna roho tu isiyotaka kusahihishwa, roho ya laana.
But there's a spirit that doesn't want to be rectified. A spirit of a curse.
Maana hukutaka kusahihishwa tangu kwa baba na mama.
Because you're never rectified by your parents.
Uliinuka mwana wa kila kitu ni tiki, ni tiki, ni tiki.
You grew up glorified in every area.
Hapa tuko kisima cha kuonyana na kufundishana na kukemeana, maana tunautafuta ufalme wa mbinguni.
We are in a pool to warn each other and teaching each other and rebuking each other. Because you are seeking for the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalau ufahamu ukujie.
At least the understanding to come to you.
Mimi nitaishi mdadisi mpaka lini?
For how long will I be spying around?
Nitaishi mtu wa kiburi mpaka lini?
For how long will I be full of pride?
Mtu sionyeki na mtu, langu ni langu.
I can't be warned by anyone. Mine is just for me.
Mpaka lini?
Till when?
Mpaka ujaliwa ufahamu huo.
It's until you enable the understanding, where are you heading to?
Ninaenda wapi? Na roho hii
And the spirit,
inatoka wapi?
where has it come from?
Ndio Mungu atakuonyesha.
Then God will show unto you.
Maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru.
And Jesus said, you know the truth, and the truth will deliver you.
Na wasikia mengi kabisa, watu wanashuhudia walipotea kwa dhambi hiyo, hawakufikia mema kwa ngangari huo, hawakufikia amani kwa kutembea njia kama hizo.
And you hear a lot, people testify. They perished because of this sin. They didn't get to goodness because they didn't have peace in walking such a way.
Lakini angaa kupambanua, waona, wasikia, lakini kupambanua na ufahamu hamna.
At least evaluating and discerning around. You see, you hear, but now perceiving is not there in you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndio huwezi kufikia wokovu wa Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu mpaka ujaliwe ufahamu.
That's why you can't get salvation of our God here in Christ our Lord. It's until you enable the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mimi nikafuata mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel K. Mzungu.
One day I followed the man of God, the late Emmanuel K. Mzungu.
Niko humu mtu wa manunguniko, sitaki kutajwa na unyonge.
I was right here murmuring a lot. I don't want to be mentioned because of any weakness.
Lakini baadaye tena nitaenda kwa mhubiri nitafute mashauri.
But later on, I'll go to the preacher, teach me about this thing.
Missionary akihubiri akifika kwa neno langu nasikia kukwazika.
When missionary preaches and touches my issues, I'm parting ways with him.
Ni nani amenena?
Who told him?
Oh, anakunena wewe.
Okay. So is he speaking about you, truly?
Roho anaonya akipitia kwa neno langu nasema ni nani amesema?
The Spirit is warning. When he touches on my issue, I say, who told him?
Je, mhubiri nenda mashauri kwake juzi alipeleka maneno yangu?
Is it the preacher I went for counseling the other day who shared my issue to?
Oh, yeye ahubiri paka mhubiri amwambie.
So, for him to preach, does the preacher need to tell him?
Na yeye alikuwa akasema mimi ni dia la mjini.
And he used to say, I'm a dog of the city.
Ni dia la mjini.
I'm a dog here.
Dia la mjini, hata unyasi unafanya hivi.
A dog of the homestead. Even a leaf walking, a leaf wagging, I'll bark.
Chukua lilo lako. Chukua lako.
You take what belongs to you.
Chukua lako.
Take what belongs to you.
Lakini ukasema mbona anaonya hivi?
But should you say, why is he warning this way?
Utapotea.
You will perish.
Alikuwa akasema hivyo, mimi nakumbuka.
He used to say so. I remember.
Mimi ni dia la mjini.
I'm a dog of the homestead.
Lakini usipojaliwa ufahamu utachukia hata muonyaji.
But if you're not able to understand it, you will hate one warning you.
Umevaa haki kupita kiasi.
You've too much justified yourself.
Mbona ujiangamize nafsi yako?
Why should you destroy your own soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Neno ufahamu, na ni ufahamu watoka kwa Mungu.
The word understanding. And it comes from God himself.
Mimi nikajaliwa ufahamu
I was able that understanding 2003.
2003. Kacha kweli.
I said truly,
Nilijaliwa majuto ndani ya moyo wangu.
I was enabled the regrets in my heart.
Wengi mna wokovu wa kubebea wahubiri mizigo wakaombe wao.
Many are saved, burdening preachers to pray for you.
Dhambi zako mhubiri aende akalie yeye.
Your sins, the preacher to go and cry for you.
Wewe ukienda uenda kulala kitandani usingizi fupi.
When you go, just sleep on your bed and have good time.
Si waombaji wengi ninyi.
Many of you are not praying.
Hamjui kulilia maisha yenu.
You don't know to cry about your life.
Mnabandika wahubiri mizigo wakatubu wao.
You are burdening preachers to repent for your sake.
Na ili mtu uokoke paka ulilie roho yako wewe mwenyewe.
And for you to be saved, you have to cry for your own soul.
Ujaliwe toba ya kumlilia Mungu wewe mwenyewe.
Be able the repentance to cry to God yourself as a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio roho hiyo mimi nikaombiwa 2003.
That is the spirit that was created in me 2003.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka hata naenda kwa mhubiri nasikia amani.
When I went to the preacher after, I felt peace in me.
Nimekumbatiwa na Mungu wa baba mishna na mama mwanzilishi.
I've truly been embraced by God of the founder, father, and founder mother.
Tayari Mungu anasema leteni vazi, chinjeni ndama, pete iko wapi?
Already God says, bring a garment here. Go slaughter a calf there. Where's the ring here?
Viatu viko wapi?
Where are the shoes?
Ah, baba nisamehe, mimi nimekosa mbele zako.
Okay, Father, forgive me. You know I'm wrong before you.
Ah, leteni viatu.
No, you bring the shoes here.
Kuna wema wa Mungu.
There's the goodness of God.
Mungu anaweza kukumbatia hata hujakaa kitini kusema mimi ni mdhambi.
God can embrace you. Before you sit for counseling of the seat, you'll be embraced by the signs of good things.
Utakumbatiwa na ishara za mema huko, maana umejaliwa ufahamu wa kujuta kwa dhambi zako.
Because you'll be enabled the understanding to regret about your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaweza kukumbatia na mema hata washirikisha kutimiza ile sheria, lakini msamaha waja kwa toba, ujaliwa ufahamu wa kujutia wewe mwenyewe ndani ya moyo wako.
God will embrace you. In fact of sharing, but the forgiveness comes because of repentance. Be enabled to understand.
Lakini wengi wakimbilia mawe yameshikwa ndio mwaja, maana mfupa unauma.
But many are running away from the stones because the bone is popping.
Huko sio kuokoka.
That's not salvation.
Kupona sio kuokoka.
Healing, that is not salvation.
Kuokoka ni roho yako upone uchungu na dharau
Salvation is your own soul. Be healed from bitterness and despise
na fitina na kutohesabu wengine bora, maana hayo ndio yanazuia mtu kwenda mbinguni.
and discord and not esteeming other people worthy. Because that is what will hinder one from going to heaven.
Kupona ni chakula hicho,
Healing is just a meat.
chakula tu hicho.
Just a meat.
Weza pona yote tena umuongo.
You can be healed and still a frauder.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Weza pona mifupa yote, hata si wako humu ni wazima na wanaenda kwa magesti na ulevi.
You can be healed. People are very much okay, but still going to drunkenness.
Wazazi wameonya hata wamechoka na ni wazima.
Parents have won their tired, and they are very much okay.
Kwa hivyo kuwa mzima si ati ndio kuokoka.
So being okay doesn't mean you're saved.
Wanangoja mawe yaje, na mawe yako Na je, mawe yakija yatakupeleka kwa Yesu?
They are waiting for stones to come. And stones are there. And when stones come, will they take you to Jesus?
Maana yake mawe yakija, dhiki ya matendo yako wakati ikija, utajaliwa toba ya kujutia kwa Mungu.
That means when stones come, the tribulations because of your deeds, when it comes, will you be able the repentance to regret before God?
Maana huko ndio kwenda kwa Yesu huko leo.
Because that is what it means to go to Jesus.
Siku hizo Yesu alikuweko mwenyewe kabisa.
Those days, Jesus was here physically.
Lakini leo jaliwe toba ya kumlilia Mungu.
But today, be enabled the repentance to regret for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameenda kwa Bwana Yesu, wakaondoka na dhambi zao
They have gone to Jesus and went away with their sins.
na wako mbele za Mwokozi.
And they were before the Savior.
Kila mmoja akaondoka, tangu mdogo mpaka mkubwa.
Everybody left. From the youngest to the eldest.
Yesu akashangaa, wako wapi waliokushtaki mama?
Jesus was surprised. Mama, where are your accusers?
Sema hakuna.
She says, nobody around here.
Haya, mimi nami sikuhukumu.
I can't also condemn you.
Nenda zako usifanye dhambi tena.
Go thy way, sin no more.
Hatusome alirudia.
We don't read she went back to sin.
Kama alirudia wanajua hao, sisi hatujui.
If she went back to sin, they know. For us, we don't know.
Wewe Mkristo wa namna gani unaishi kanisa?
So, which type of a Christian are you living in salvation?
Maonyo tangu tuone.
Warnings from the beginning of this.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uko humu kijana, msichana, una njia zako za giza tu.
But you're right here as a boy or a girl. You have your own ways in darkness.
Kila pandacho mtu atavuna.
Everything you sow, you reap.
Ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow the flesh, you reap of the flesh.
Ni kikombe hakijajaa.
The cup is not full yet.
Umwombe Mungu ujaliwe ufahamu.
Pray to God to enable the understanding.
Moyo wako umepumbaa, masikio yako yameziba.
Your heart is astonished. Your ears are waxed and fat.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema enenda kwa watu wao waambie,
Because he says, go to these people and tell them,
mtaona lakini hamtapambanua, mtasikia lakini hamtafahamu.
you shall see, but you won't perceive. You shall hear, you won't understand.
Hamtafahamu.
You won't understand.
Mwana mpotevu, mwana mpotevu, tusomee Luka 15.
A prodigal son. The prodigal son, Luke 25, the prodigal son.
Mwana mpotevu. Kinasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
It says one had two sons, young and older.
mkubwa na mdogo. Yule mdogo akaenda kwa babake akamwambia, baba, nigawanyie urithi wa mali inayoniangukia.
The older went to his father and demanded for his right.
Kule kuomba urithi kwa baba si dhambi.
That is no sin, asking for your portion from your father.
Si umeomba hela ukatumie,
You've requested like, at least you go and spend it somewhere.
ukanunue nguo,
Buy yourself a cloth.
lakini je, wazipeleka wapi?
But where are you taking all this money?
Hapo umesingizia viatu, nguo,
You're slandering for clothes or shoes, but where are you taking the money?
lakini wazipeleka wapi? Credit kwa wasichana.
Credit for your girls and lovers.
Baba akampa, lakini hakumpa yeye peke yake.
The father gave unto him, but he didn't give unto him.
Aliwaita wote wawili, mkubwa na mdogo, kuonyesha dhambi si kule kuomba urithi.
He called both of them to come, showing sin is not asking for the portion.
Aliyeomba ni mdogo, lakini baba akaita wote, njoni wanangu hapa.
Whoever asked his young one, but the father called all of them, you come here, my boys.
Wewe shika fungu lako na wewe shika fungu lako.
You take your portion, and you too take your portion here.
Ilikuwa si dhambi.
It was not sin asking.
Haya,
Now,
mwezi haupiti, yule mmoja akafunganya akaenda.
before a month, one packed and fled away.
Mmoja yeye hakufunganya, alichukua fungu lake akaweka, akaendelea kusikiza babake anasemaje.
One didn't pack. He took his portion and kept aside and continued listening to his father.
Enda ukachukue kondoo, anaenda.
Go shepherd the sheep, he went.
Enda ukachote maji, anaenda.
Go fetch water, he went ahead.
Mwingine yeye akaendelea kutii babake kama
One, he went ahead obeying his father like he used to do and honoring parents like he used to do.
na kuheshimu wazazi kama kwanza. Mwingine yeye akafunganya akaenda.
One packed and fled away.
Kwa hivyo kule kuomba urithi ilikuwa si dhambi,
So asking for portion is not sin, because they were all given their shares.
maana waligawanyiwa wote wawili. Dhambi ilikuja alipoona ni upuzi kuendelea kutii baba, sasa
Sin came when he saw his stupidity continue being obedient to the father, going to whoremongering,
kwenda kwa usherati, kuacha kutumikia baba,
forsaking the servitude to the father.
ndio ikawa dhambi sasa.
That was sin to that extension.
Akajikuta amemaliza vyote,
He found himself squandered everything.
hata ameandikwa kazi ya kuchunga nguruwe.
In fact, he was hired to keep the swines.
Ndio hata humu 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 ndugu amepata kibarua, angaa leo watoto, mipango ya kando imeanza tayari.
That is why even right here, a brother getting a job, at least to the children, affairs out of marriage already come. Okay.
Ni urithi umepewa huu, kibarua umepewa ulee mkeo na watoto wako.
This inheritance you've been given. A job you've been given to keep your family.
Ukiona una elifu huku na kaelifu huku, tayari wamuona mke si kitu.
When you see yourself with money in your pockets, already your wife is nothing unto you.
Umerithishwa kweli kazi, ni urithi huo Mungu amekupa, lakini fahamu hamna.
Truly you've been employed. That is the inheritance God has given you. But no understanding.
Mipango ya kando, mara kesho enda nyumbani,
You go to affairs out of marriage. Now tomorrow go home.
maana yule alibaki kitupu yule.
This one remained totally empty-handed.
Ndio mimi husema, mbona ndugu akiinuka asiinuke akaendelea akainuka?
That is why I normally say, why shouldn't a brother be established and go higher and higher?
Mara waone wamedidimia.
At times he's languished and comes down.
Maana akisharithishwa
Because once he's given the inheritance, the work's going well, the business is being prosperous,
kazi kwenda vizuri, biashara kufanikiwa, wanahama mjini mwao.
they move out of their homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawaendelei kukaa kwa la Yesu, kupenda mke, kutii mume, kuheshimu wazazi.
They don't continue abiding in that of Jesus, loving his wife, being submitted to the husband, honoring the parents.
Ndio maana
That is why
kesho waona ni vilio.
tomorrow you see one bankrupt.
Ndio ujaliwe ufahamu.
That is why be enabled understanding.
Ndio kinasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutampoteza.
That's why the Bible says the prosperity of the foolish, the prosperity of a fool will make him, when a fool prospers,
Kufanikiwa kwa mpumbavu kutampoteza. Mpumbavu akifanikiwa, badala ya kwenda kwa Mungu atapotea.
instead of going to God, he'll perish.
Ukijana umeozwa, una mke, una watoto, lakini ufahamu angao uwaze na watoto wangu hawa.
A boy solemnness with your children, but the understanding at least about your children.
Mtoto akifukuzwa kifii ni mama yangu, hao ni babangu, hao ni mjomba.
School fees, mama, or maybe my father to, or the uncle to provide for you.
Hawa kama watakuweko kesho nitaenda kwa nani?
If they won't be there to be there tomorrow, at least the understanding to come to you.
Angaa fahamu zikujie. Angaa nitafute kibarua, angaa biashara, angaa nini.
At least seek for a job, a business for myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mumeoa mnakaa huko Mlola wapi?
Many are married and living Mulola, then you are staying around here.
Mmekimbilia hapa na wake na mashamba yako hapa Mlola. Humu humu. Mmeacha mashamba mmekuja hapa Mariakani hapa.
You've left your farms and you're staying in town here.
Kila siku wao nyumbani kwangu kuna njaa.
Every day in my home there's hunger.
Hivyo vilivyo nakuja hapa vinatoka kwa watu walimao.
The items coming here, who brought them? Those who are cultivating outside there.
Baraka zitakuja kwa wewe kupewa kila siku.
Blessings won't come because they're given every day here.
Zitakuja kwa wewe umetoa.
They'll come to those who have offered themselves.
Fahamu angaa zikujie.
At least understanding to come to.
Nitakuwa mtu wa kuomba mpaka lini?
For how long will I be begging?
Nitakuwa mtu wa kusaidiwa mpaka lini?
For how long will I be provided for?
Si mimi nanga angaa niwe na kitu kusaidia mwingine?
I should have something to give unto someone too.
Mimi ili niokoke, nilikuwa hapa mtu wa kuingia kukopa, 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 kukopa.
For me to be saved, I was here borrowing and borrowing every time.
Maisha ya kukopa ya laana, maana nilidharau baba.
Borrowing because I cursed my father.
Baba nilimdharau mikorosho yote, tena uende ukope.
I despised my father. All cashew nuts. Again, you go and borrow.
Hana hii.
He doesn't have the knowledge with himself.
Hujapata hata watoto ni madeni.
Before we got our children, we got to date.
Na kulikuwa na wandugu hapa.
And we had brethren here.
Laana ni mbaya jamani, laana ni mbaya.
A curse is very bad.
Laana ni mbaya.
A curse is very bad.
Ilinifanya ni mtumwa wa madeni.
It forced me to debts.
Kulikuwa na ndugu anaitwa Bosire hapa na marehemu mzee Jerumani.
We had a brother called Bosire here. And the late Jeremiah.
Basi hao ukiwaendea, Bosire yeye anatoka Kisii.
So when you go to them, Bosire from Kisii.
Haleluya. Ni mhubiri naye,
Hallelujah. He was a preacher.
ile baraka yake akibarikiwa wa familia iko mbali.
When he's blessed, the family is far from him.
Mimi namwendea 100, 200, na ni mwaminifu wa kulipa.
I go to him, 100 shillings, 200 shillings. And I was faithful to pay back.
Mwenda zake Jerumani, yeye ukimfuata anakuambia 500 ndio hii.
The late Jeremiah, when you go to him, he said, these are 500 shillings note.
Na sitaki ulete hati 100 moja.
Don't bring the loose.
Waona hii ni ya kushikamana hii.
Do you see the note, 500 shillings?
Umetaka 500 he.
You've wanted 500 shillings, okay, 500 shillings, 500 shillings, okay, note.
Waona hii ni ya pamoja hii, haina luzi hati 200 mbili, uilete vile ilivyo hii, uilete vile ilivyo.
You bring it back as it is.
Unasikia?
As it is, you bring it back. You hear me?
Nasema nasikia.
I say, yes, I hear you.
Sitaki change change.
I don't want any change here. I lose money.
Na mzee huyo alikuwa hakosi pesa, maana alikuwa na minazi pale Kikambala pale.
And that man never missed money because he had some coconuts, and
Nasikitika shamba hiyo alikuja akanyang'anywa na watu.
I was very sad that he was,
Hata huzuni hizo ndio zilimfanya wengine huondoka kwa sababu ya stress.
in fact, the sorrows, some person because of the stress.
Shamba limejaa minazi.
The farm was full of coconuts.
Mzee ameishi hapo miaka yote.
That man has been living there all the years.
Akaja akaambiwa hapa si kwako, ondoka.
Then he was told, this is not your home, leave.
Alihangaika mzee.
He really suffered.
Alihangaika Kenya hii, akahangaika kila mahali.
He really suffered in Kenya, everywhere.
Msaada utoke wapi?
Then where was the relief to come from?
Kabidi ahame atafute kwa kwenda.
He had to move and seek for a place to stay.
Stress hiyo ndio ilimuondoa mzee Jarumani.
That stress really killed him.
Akaenda kuanza maisha mahali hakuna kitu.
He wanted and started life afresh.
Na minazi yake aliipanda tangu baba na babu hapo.
And he planted his coconut from his forefathers.
Dhuluma hizo,
Such oppression.
kuna mawe yatakuja kwa watu.
Stones will come to people one day.
Dhuluma hizo, kuna mawe yako njiani yatapiga watu.
Such oppressions, stones are on the way coming. They'll come and stone people.
Kimbieni.
Flee away.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo
Read for us Luke 15.
15, anza hapo.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zote huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
And he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed his swine. And he will fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. I am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiendelea huko chini,
Down there,
baba anakimbilia mwana, mwana aliyemwasi kutoroka nyumbani kwenda kwa usharati, ndio yule anakuja.
the father was running to the son. The child who rebelled, fleeing from the home, going to riotous life. There he was coming.
Hakukaa angoje Angaa unalipi tena, umerudi unasemaje?
He didn't sit waiting, okay, to question him, what else are you coming for?
Yeye ndiye alikimbilia mwanawe kifuani, maana alijaliwa ufahamu tangu kule porini.
He's the one who ran to the son and embraced him on his chest. Because he was enabled understanding from the field.
Mimi leo hata nafana njaa,
Today, I'm dying of hunger here.
na baba ana watumwa wanakula wakisaza, mimi hapa nafana njaa.
And my father has servants who are eating and sparing. I'm dying of hunger here.
Si ni uovu wangu kuasi baba yangu,
The cause is my wickedness, rebelling against my father.
hakunigawanyia urithi nije kwa umalaya.
He didn't give me the portion to go to righteous life.
Hivi sinaasi mamangu hivi, msichana angao jaliwa ufahamu, njia zangu hizi hizi za kuangushwa kila mahali na vijana mpaka lini?
I'm rebelling my mother this way. A girl with understanding, my ways here, laid everywhere by boys till when?
Mbona mamangu anahuzunika?
Why is my mother grieved here?
Usingoje mawe, mawe yako yanakuja.
Don't wait for stones. Stones are there coming next.
Ufahamu ukujie, ufahamu ukamujia yule kijana.
The understanding to come to you. The understanding came to this boy.
Akasema alipozingatia moyoni mwake, ufahamu ukikujia unazingatia.
He said, when he came to himself, when the understanding comes, you come upon yourself.
Mbona mimi niwe masikini na watu wanabarikiwa hapa na wanashuhudia walikuwa waaminifu wa 100 wanatoa zaka.
Why should I be poor and people are blessed around me? And they testified, they were faithful with 100 shillings giving tithe.
Mimi nikipata 100 nimeshika kila saa, wataka wewe upewe tu, upewe kila saa.
When I get 100 shillings, I'm tying upon my napkin. Every time you want to be provided for.
Amen.
Amen.
Angalau ufahamu ukujie, hawa wanaoshuhudia wanabarikiwa, kwani walianza na nini?
At least the understanding to come to you. These who testify, they are blessed. What is it with me?
Swali kwa uaminifu kwa 100, kwa 500, si kwamba walikuwa hawana mahitaji, si walikuwa na mahitaji kama mimi.
Be faithful with the little you have, 500 shillings. It doesn't mean they didn't have the needs. They had needs like me.
Mimi nina laana ya uchoyo, ya ugumu.
Okay, I must be having a curse with me. The meanness and stiffness.
Nitakaa hivi mpaka lini?
For how long will I be this way?
Angaa na wewe useme nitaanza.
At least you two say, I'll start with something.
Nitaanza mimi nami kama nikufa na nife.
I'll start, let me die if it means dying.
Si mchungaji alisema sumuni ndiyo hiyo, akasema na nife.
The man of God said, 50 cents. He said, let me die.
Akaambiwa ndugu Musa njoo, shilingi 5.
He was told, Brother Moses, come here. 5 shillings was given to him.
Na shilingi 5 wakati huo zina maziwa, zina mikate, zina nini, zina kila kitu ndani.
5 shillings that time, you could purchase everything in your home.
Angaa ufahamu ukujie.
At least the understanding to come to.
Ndio chuo kinasema mwayasikia, lakini kwa kukosa kufahamu hamtafikia mema.
That's what the Bible says. You hear. But because of no understanding, you won't attend good things.
Mnayaona lakini kupambanua,
You see them, but perceiving.
haleluya, hamtaokoka.
Hallelujah. You won't be saved.
Akasema nitaondoka, nitaenda.
He said, I leave and go back.
Hakulaumu mtu yeye.
He didn't blame anybody.
Taondoka, nitaenda kwa baba yangu, mwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwana wako tena.
I leave and go to my father and tell him I'm wrong before you and before God himself. I'm no more worthy to be called your son anymore.
Wewe mtu wa kulaumu mumeo tu, mtu wa kulaumu mkeo tu.
You're one who is blaming your husband, blaming your wife every time.
Mimi nimeoa shetani.
I've married a devil here.
Kama ulioa shetani, wewe ndiwe ni Mungu.
If you married the devil, are you God?
Wewe unafanya la Mungu wewe?
Are you doing that of God yourself?
Si Mungu anasema nyumba ikiwa na mmoja mwenye haki.
God says, if a house,
Haya, kama mke ni shetani, wewe uwe Mungu basi.
if the devil, if your wife is the devil, you be godly for you.
Kwa ajili yako nyumba ibarikiwe. Haleluya. Maana kinasema nyumba ikiwa na mmoja mwenye haki itaokoka hii, haitaangamia.
Hallelujah. Because the Bible says if there's one who is righteous, it will be saved. It won't be destroyed.
Kama huyu ni shetani, haya wewe uwe Mungu, utende la Mungu.
If your wife is the devil, now be one who does of God.
Una utu.
You have an issue there.
Hata wewe una utu wa kutengeneza.
You also have an issue to amend yourself.
Hata wewe una utu.
You also have an issue to amend here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vile hujajaliwa ufahamu tu.
It's only that you've not been able to understand it.
Ile walisikia lakini waliacha hapo hapo.
You hear, but you leave this.
Angawa hujaliwa ufahamu, na ni kweli.
At least be able to understand and say it's true.
Kama dada namuita shetani,
If I'm calling my wife the devil,
si mimi nifanye la Mungu?
then I should do that of God now.
Angawa useme nitaondoka, nitaacha kumhukumu ni shetani, mimi nitatenda la Mungu.
At least say I leave, I'll forsake condemning her being the devil. I'm going to do that of God.
Nimtolee Mungu zaka na sadaka na shukurani,
I give tithes to God, alms and thanksgiving.
nione kama sitapata baraka kama wengine.
If I won't be blessed like other people around me.
Lakini ufahamu huo haukujii.
But the understanding doesn't come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufahamu ukamjia huyu baba mwana huyu.
The understanding came to this son here.
Kinasema yuko mbali, baba alimkimbilia kifuani.
The Bible says, from far, the father ran unto him and embraced him on the bosom.
Hata anasema baba, unisamehe, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako.
When he was apologizing, Father, forgive me, I'm wrong before you.
Baba hata asikilizi.
And before God, the father was not listening to it.
Ndio hivyo nakushuhudia mimi, hata ninaenda kwa pastor lakini nimesamehewa.
That's I tell you, I was going to the pastor, but already forgiven.
Hata pastor akasema wewe enda, umesamehewa.
The preacher said, you go, you're forgiven.
Nasikia amani hapa moyoni, nimekubatiwa na Mungu wa baba mwanzilishi na wa mama mwanzilishi.
I was feeling peace in my heart. I've been embraced by God the Father and founder mother.
Ng'ombe zikashuka.
The grace came unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna kukumbatiwa jamani, hata hujakaa kitini kukumbatiwa.
There's being embraced, dear. Before you sit down, you're embraced.
Mnakaa vitini kwa sababu ya mawe, maana mmefukuzwa kazi, biashara imeharibika.
You sit on the seat because of the stones, you are fired from work.
Kinasema kumbuka muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja.
It says, remember thy God at a time of your youthful time, before evil days come unto you.
Kujaliwa ufahamu.
When enable the understanding.
Ufahamu.
The understanding.
Tusomee hapo hapo Matendo tumalize.
Read for us the same Acts, book of Acts.
Anasema enenda kwa watu wao kawaambie,
He says, go to these people and tell them,
kusikia mtasikia lakini hamtafahamu, na kuona mtaona lakini hamtapambanua.
you shall hear, but you won't understand. And you shall see, but you won't perceive.
Umwambie Mungu jioni ya leo, nijalie
Tell God this evening, enable me
ufahamu utokao kwako Bwana.
the understanding from you, Lord.
Nisikiapo neno lako unipe ufahamu,
Whenever I hear your word, I should have the understanding with me.
nionapo unijalie kupambanua, uniondolee moyo uliopumbaa.
Whenever I see, enable me to perceive. Take away the astonished heart from me.
Kijana, mzee, msichana, baba, mama, wokovu hauji mpaka ujaliwe ufahamu.
Boys, girls, men and women, salvation doesn't come, it's until you enable the understanding.
Nitaishi mpingaji mpaka lini?
For how long will I be opposing?
Nitaishi mtu wa vita na mke wangu mpaka lini?
For how long will I be fighting my wife?
Niliona baba na mama wakimshinda shetani, na ni mataifa hawajaokoka, walijaliwa ufahamu.
I saw my parents overcoming the devil. And they were heathens, not saved. They were unable to understand.
Walikuwa ni vita kila siku.
They were fighting every day, every time.
Mama ameenda kwao, baada ya wiki moja mbili, mama ameenda kwao.
My mother packs and goes. After 1 week, 2 weeks, my mother packs and goes.
Utaona baba anaanza kidogo, wewe baba, na hata umpiga kweli,
You will see my father starting stupid here. And he'll truly hit her.
huyo ameenda kwao.
Then she'll go.
Tunasumbuka.
Then we'll suffer at home.
1971
1971.
asubuhi, baba ameshika panga lake, anataka kwenda nyumbani, anataka kwenda shambani.
Early in the morning, my father was going to the farm with his sword going to the farm.
Mama anafua nguo za ndugu zangu, baba anaanza tayari, huna maana wewe, huna maana.
My mother was washing my brother's clothes. Then my father started. Yes, yes, you're worthless here. You're stupid here.
Mama akanyamaza, akamsikiliza.
My mother was quiet listening to him, and I was still a boy looking at them.
Nami niko kijana naangalia, najua hapa tayari mama ataenda.
I know already my mother will pack and leave here.
Mama akajaliwa ufahamu,
My mother was unable to understanding.
akanyamaza,
She was quiet.
akainua,
Then she lifted up her head and told him, my husband,
akamwambia mzee, mzee, tutaishi watu wa vita mpaka lini?
my husband here, for how long will you be wrangling here?
Ufahamu umekuja huo sasa.
The understanding has come unto her now.
Tutaishi watu wa vita mpaka lini?
For how long will you be in issues here?
Vijana hawa kesho bado waoe, wasichana hawa bado kesho waolewe, tuite baba vyaa mama vyaa,
Our boys here will marry tomorrow. Our girls will be married tomorrow here. And because the mother-in-law and the father-in-law,
tuitwe wakwe.
and because the in-laws, for how long issues and wrangles every day here?
Tutaishi maneno mengi mpaka maneno haya. Baba naye kamwona amenyamaza, ufahamu umemjia.
I saw my father so quiet and listening. The understanding has come unto him now.
Baba naye akajaliwa ufahamu, akasema na ni kweli.
My father was enabled understanding too. He said it's very true here.
Siku hiyo hakupiga mama
That day, he didn't hit my mother.
huyo, akaenda shambani.
Then he went to the farm.
Na kutoka siku hiyo vita vilisha ndani ya nyumba.
From that day, the war ended.
Ufahamu ulipowajia, tumekomaa, tumekuwa wazee.
When the understanding came to them, we are adults now.
Hii kusukumana sukumana ni kwa nini?
Why fights and wrangles here?
Wasichana ndio hao bado kesho waolewe, tuitwe
Our girls will be married tomorrow. Okay.
Baba naye akajaliwa ufahamu, akasema nani?
My father too was enabled to understand him.
Alishika panga lake akaenda shambani.
He took his sword and went to the farm.
Alikuja ondoka kwenda kwa mbele za haki kwa Mungu 98 94, kutoka 71 nyumba ilinyamaza zi, na hawajui mlango wa kanisa, hawajui mlango wa kanisa, lakini wakajaliwa ufahamu.
He passed on and going to heaven. 1998, 1994. From 1971, they were quiet and no fights. And they didn't come to church. They didn't come to church, but they were never understanding.
Mpaka ujaliwa ufahamu,
It's until you are given the understanding.
wakajaliwa ufahamu.
They were never the understanding.
Na ni kweli tumekuwa watu wazima, tutaendelea.
And it's very true. We are stricken in age. For how long will you be wrangling and fighting?
Nyumba hiyo ilipona hii, na huo ufahamu ulitoka kwa Mungu, alipewa na Mungu.
That house was healed. And the understanding came from God himself.
Mpaka mama alikuja akaokoka baada ya baba ameenda kwa Mungu.
Till my mother was saved later, after my father having passed on to heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ni wewe mwongofu ujaliwe ufahamu.
And it's upon you to be able to understand.
Nitaishi mshindani mpaka lini?
For how long will I be arguing here?
Nitaishi mtu ngangari mpaka lini?
For how long will I be bold to myself?
Kwani mimi ni mwanadamu nisiyekosea?
Am I not human who is error?
Taishi mtu mshindani mpaka lini?
For how long will I be competing and arguing around here?
Ndio huyu akazingatia, akasema hapana, nafa na baba anawatuma,
That's why this one determined and came to himself. No, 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 no. I'm dying. My father has servants with him.
wanakula wanasaza, mimi mwana nafana njaa, nitaondoka nitaenda kwa.
They are eating and sparing food. I, as a son, dying of hunger here, I live and go to my father.
Na akaondoka akaenda.
And truly left him.
Amepata ufahamu, ni kwa sababu niliasi baba yangu.
He has got the understanding. It's because I rebelled my father.
Akakumbatiwa.
He was embraced.
Kwa hivyo kuna kukumbatiwa,
So there's being embraced.
kukumbatiwa kuko, kukumbatiwa kuko, kukumbatiwa kuko.
Being embraced is there. Being embraced is there. Being embraced is there.
Kijaliwa toba ya ufahamu.
When enable the repentance.
Tusomee hapo Matendo tumalize.
Read for us Acts, then we finish up.
Je, moyo wako una ufahamu?
Do you have the understanding in your heart?
Tusomee 25.
Read for us. Start from 25, verse 25.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
And when they agreed not among themselves, they departed after that Paul had spoken one word. Well spake the Holy Ghost by Isaiah the prophet unto our fathers, saying, Go unto these people and say, Hearing ye shall hear, and shall not understand, and seeing ye shall see, and not perceive. For the heart of these people is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes have they closed, lest they should see with their eyes, and hear with their ears, and understand with their heart, and should be converted, and I should heal them.
Ukiangalia wengi wanaoshuhudia hata kufikia kuokoka, kufikia kuponywa, walijaliwa ufahamu.
When you look at many who testify, for them to be saved, and attaining healing, they were unable to understanding.
Walijaliwa ufahamu.
They were unable to understand.
Yule mama aliyepona kansa ya kizazi aliyeshuhudia, alisema alijaliwa ufahamu.
That mother who was healed from the cervical cancer, she said she was unable to understand.
Alisema pastor akanishawishi, pastor akanishawishi, na pastor akanishawishi, na pastor akanishawishi mpaka nikakubali.
Pastor implored me. The pastor implored me. And the preacher implored me. And the preacher implored me till I accepted.
Maana yake alihubiriwa dhambi na akajaliwa ufahamu.
That means she was told about sin. And she was given the understanding.
Kweli kansa hii ya kizazi ni maovu yangu, ni dhambi zangu.
Truly, this cervical cancer, the cause is my sin, my own sins.
Akaombewa huko Likoni na Pastor Nelson.
Then she was prayed for in Likoni.
Akaambiwa aenda, utazidi huu ugonjwa, na utakapozidi wewe simama kukiri Mungu wa mwanzilishi.
She was told, go. The sickness will be doubled. And whenever it goes high, you stand confessing God of the founder.
Kusema asante kwa uponyaji, usiogope hata vikazidi.
Saying thank you for the healing. Don't fear whenever it gets worse.
Akajaliwa ufahamu wa kushika hili.
She was enabled the understanding to keep this.
Watoto wakaja watolewe damu.
Her children came to drain blood.
Wa kwanza presha iko chini, wa pili presha iko chini, wa tatu iko juu, wa tatu presha iko juu.
One donating blood, the pressure is too high. The third one too high, too high and too low.
Sijui walikuwa watano, sijui wanne.
I don't know whether they were 4 or 5.
Haya, mbunge amekuja anasema mimi niko nazo damu nyingi.
Okay, the MP came to her. He says, I have a lot of blood with me.
Mama, shida ni nini?
Mama, what's the problem here?
Ah, mimi niko hapa nimeambiwa paka operation na damu zangu hazitoshi, na watoto wangu hao wamepimwa wote hawafai, wana pressure.
No, I'm here. I've been told I ought to be operated, and my blood is not enough for operation. And my children have been examined, they're not good. The pressure is too low and high.
Ah, mimi afya yangu na damu nyingi, mwanao mmoja twende theater, toe damu uwekwe mara moja uende nyumbani, utanipatia kura kesho.
No, for me, I'm very much healthy with a lot of blood with me. One of your boys, let's go to the theater, donate blood, then straight away be operated, go home. You'll vote for me tomorrow.
Haya, alipoenda pressure iko juu.
When he went, the pressure is too high.
Ah, mama akajaliwa ufahamu.
Really. The mother was unable to understand.
Pastor alisema hata nikaona nini niseme Mungu wa mama mwanzilishi.
The preacher said, even if I see what it is, I should say God was the founder mother here.
Hakurudi kuogopa.
She didn't go back to fear.
Watoto wote hawafai, hata mbunge ameambiwa ana pressure, na mwenyewe ameenda humo kutembelea wagonjwa,
All the children are not good. Even the MP, the pressure is too high. And he has gone there to visit the patients.
hata hana habari ana pressure.
He's not aware he has the pressure too high.
Ametoka humo anatetemeka, mimi na pressure.
He came there from there trembling and trembling.
Ndio ninyi mnaosema wacha nikaangaliwe.
That's why you say, let me go
Una afya yako kabisa, hata unajihisi mzima kabisa, viungo vyote, lakini huamini Mungu, wacha nikaangaliwe kama niko sawa.
for lab test. Or let me go for examination. You are very much okay. But you don't believe in God. You say, let me go for checkup.
Hao manabii wako wataingia, pepo atakuja ingia.
Your prophets, God will come through it.
Wakipima watasema moyo una kidonda mpaka una tundu kubwa yenyewe.
You will be told your heart is torn
Maana unahakikisha Mungu, humwamini Mungu kwamba amekupa afya na uzima.
because you don't prove God has given you the wellness and the health.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajaliwa ufahamu huyu mama kwamba pastor alisema hata nikaona nini, wanangu msiogope, mtaona Mungu wa mama mwanzilishi.
She was enabled understanding this mother here that the preacher says, even if I see what, my children don't fear, you shall see God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama huyu akajaliwa ufahamu.
This mother was enabled understanding.
Utaona vita vimezidi, lakini hata ukaona we kiri Mungu wa.
You will see the first double. Even if you see, so you confess God of the founder.
Hakusema hata mbunge, wanangu wote hawafai, oh mimi nimerogwa.
She didn't say the MP too. All my children are not good. No, I'm bewitched.
Akajaliwa kukiri, ufahamu umemjia, akapona.
She was unable to confess. The understanding has come unto her. She was healed.
Anasema hayo mtayaona, lakini hamtapambanua kwamba Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi yuko hai katika Kristo Yesu Bwana wetu.
She says, you will see, but you won't perceive God of the founder, mother, and the founder.
Bado mtaendelea na mioyo yenu mizito na kutokuamini, maana mioyo imepumbaa na masikio yameziba.
You will still continue with your hardened hearts because your heart is astonished and your ears blocked.
Angaa urudi kuamini kwamba Mungu anaweza.
At least you come back and believe God is able to work for yourself too.
Tusimame.
We stand up.
Mwambie jioni ya leo, Mungu wa, mimi niko humu leo nimejaa wasiwasi.
Tell him this evening, I'm here full of worries.
Ndio nimekwambia mimi nimekohoa wiki mbili hizi zote, lakini nakiri asante Bwana kwa uponyaji.
I've told you I've been coughing for 2 weeks. But I say, thank you, Lord, for the healing.
Wewe huponyi tena ukaregesha.
You can't heal and restore back.
Nisamehe kwa popote pale nimerudia dhambi.
Forgive me whatever I've gone back to sin.
Sioni ni wapi mimi nakiri Yesu ni Bwana.
I don't see, but I'm confessing Jesus the Lord.
Nikasema kinasema chuo, pepo mchafu atokapo mtu hurudi.
The Bible says, when the evil spirits go out, they come back again.
Kuna shetani kurudi.
There's a point the devil comes back to you.
Ni mzima le.
And today I'm okay.
Kwa hivyo si kwamba hatutaumwa.
It doesn't mean we won't get to pains.
Utaona kitu kimesimama kana kwamba hakitaokoka.
You'll see something stuck as if it won't go.
Lakini Yesu unaposimama kumkiri ni Bwana, angawa hujaliwa ufahamu huo.
But whenever you stand confessing Jesus the Lord, be enable that understanding in you.
Angawa fulani alikuwa na vita kama hivi na akasimama, utaendelea, maana umenyang'anywa ufahamu.
At least one was fighting this way, but it stood fast. Because we've been denied the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako ambalo umetupa jioni ya leo. Waona Baba, tumehubiriwa, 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 watumishi wako waliopita wamehubiri, lakini ufahamu, ili mtu afikie wokovu wako apewe ufahamu. Angalia ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, leo wamejaa wasiwasi na hofu. Mungu wewe uliyefanya kazi maishani mwao, leo wameingia shaka na hofu, maana mioyo yao imepumbaa, macho yao hayaoni tena, masikio yao yameingia utafiti, wanasikia hawana Kuelewa, wanaona hawana kupambanua. Kupambanua kule waliokuwa nako mpaka wakafikia kupona kumewaondokea Bwana. Wanaonywa, wanakasirikia muonyaji. Mahali ambapo wanapaswa kupasikia angawa wafikie wokovu, wahubiri wanahubiri, lakini wanachukia. Bwana, samehe watu wako, waponye mioyo iliyopumbaa na masikio yaliyoziba. Umjalie kila mmoja akujiaye jioni ya leo moyo wenye ufahamu na masikio yasikiayo. Bwana, wapate ufahamu, uwaponye mioyo iliyopumbaa, uwaponye Baba, uwajalie macho yaonayo na kutambua, na mioyo inayofahamu na kuelewa kila linalofundishwa. Uwaponye mioyo iliyopumbaa, wasikiapo Bwana wapate ufahamu, na waonapo wapate kupambanua, ili wafikie kuwaponya Bwana Yesu. Sante Bwana kutenda kuponya kila mmoja mioyo iliyopumbaa, masikio yaliyo mazito, mioyo ambayo imenyang'anywa ufahamu, ukaponye kila mmoja mchana wa leo, ili afikie uzima kama yule mwana mpotevu alizingatia, mbona nife na njaa, mbona niwe masikini, mbona niishi mahali watu wanabarikiwa, mimi naishi masikini, maana ni mzito kutolea Mungu. Bwana uwape ufahamu huo. Sante kutenda kutimiza Mungu wetu. Hebu ndugu mpendwa, wakaa mahali watu wanabarikiwa, wageni wanakuja wanatoka na baraka.
Beloved, you stay in a place people are blessed. Newcomers come and live with blessings.
Wewe umejaa ugumu wako tu, maana una laana, hukufahamu ya wazazi, hukufahamu ya baba ya mama.
You are full of your meanness because you have a curse with you. You didn't understand your parents too. You didn't understand your parents.
Baba alizungumza akafanana na kuzungumza na jiwe.
Your father talked to a stone.
Una laana ya kutofahamu ya wazazi.
You have a curse. You didn't understand your parents.
Mwambie Bwana, nisamehe, moyo wangu umepumbaa, masikio yangu yameziba, nafundishwa mengi ya kuniokoa, lakini ufahamu hamna.
Tell the Lord, forgive me. My heart is astonished. My ears are blocked. I'm taught a lot to save me, but no understanding in me.
Niponye moyo wangu uliopumbaa, masikio yaliyoziba, nisikiapo nifahamu, nionapo nipambanue.
Heal me. My heart that is astonished, my ears blocked. Whatever I hear, I understand. Whatever I say, I perceive.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tulikuona Bwana kwa ishara nyingi na miujiza mingi. Mbona leo shaka iingie? Maana watu wako wamenyang'anywa ufahamu na shetani. Leo wanarudi kuchukiana na kuhaduiana, na uelewi kwamba wako dhambini hamna. Semee watu wako Baba, uwaregeshee ufahamu. Macho yao wanapoona wapewe kupambanua, na masikio yao yanaposikia wapewe ufahamu. Ufahamu, ufahamu. Wajaliwe toba mioyoni mwao ya kujutia dhambi zao Baba. Sante Bwana kutenda kutimiza Mungu wetu. Ponya kila upumbavu ndani ya watu wako Bwana, kila kupumbaa kuliko ndani ya vijana na wasichana. Kuimba kwaya sio kuokoka, kuhubiri sio kuokoka. Wajalie ufahamu, ufahamu uwe ndani yao Bwana. Shetani amenyang'anya ufahamu ule wa kuokoa. Uwajalie Baba masikio yasikiayo na kufahamu, macho yao yaone, wapambanue mabaya na mema. Mwana mpotevu alipofahamu akajaliwa toba ya kuzingatia, mbona naenda wapi? Hakulaumu mtu kwa sababu ya maovu yake, hakulaumu mtu kwa sababu ya kuteseka kwake. Akajua ni kwa sababu nimeasi baba yangu, akarudi kwa wazazi. Asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Jalia watu wako ufahamu, uwaponye mioyo iliyopumbaa baada ya kukuona wewe ishara nyingi. Wana wa Israeli waliponyang'anywa ufahamu walirudia dhambi, wakarudi kunung'unika, wakasahau mizigo ya Misri, wakatamani kurudi Misri. Wamesahau mateso walioyaona, wakarudia dhambi, zinaa, ulevi na kila uovu. Hasara yake waliangamia. Wale ambao hata baada ya Musa kuwahubiria waliendelea kufuliza kwa upumbavu wao, wakaangamia, wakati ambapo walikuwa ni wasiangamie. Samehe Baba watu wako, Wajalie ufahamu, ufahamu wanapohubiriwa, ufahamu Bwana. Kila mmoja ajaliwe toba moyoni mwake kama mwana mpotevu. Ufahamu unaleta toba, ufahamu, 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 ufahamu utokao kwako uwe ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, msichana kwa mvulana, mama kwa mzee. Wajalie ufahamu wanaposikia, ufahamu utokao moyoni mwao, ili waombike toba. Kila mmoja ajutie dhambi zake kama mwana mpotevu. Yesu ulikuja kuokoa, si kuangamiza. Yesu ulikuja kuokoa, si kuangamiza. Ponya masikio ya utafiti yasikiayo na hayana ufahamu. Asante Baba, nakushukuru. Tulikuona Mungu wa Baba Misha na mama mwanzilishi kwa ishara nyingi. Leo wamerudi kuenda kwa utafiti, wanakutenda dhambi baada ya ishara zote, kwa sababu mioyo yao imerudi kupumbaa. Asante Bwana kwa ufahamu umemwambia kila mmoja aliye hapa, aliye nje, aonapo apambanue, asikiapo afahamu. Kila mmoja azingatie maisha yake. Mke asilaumu mumewe na mume asilaumu mkewe, tajiri asilaumu bosi, mfanyakazi, mfanyakazi asilaumu bosi. Kila mmoja atafute dhambi zake, maana dhambi ndiyo kinga, dhambi ndiyo kinga ya mema ya mwanadamu. Inamkinga asifikie yako Mungu, inamkinga asikuone wewe Mungu. Kila mmoja asilaumu mwingine, ajaliwe ufahamu wa kutafuta utakaso wa dhambi zake Bwana. Asante Bwana kutenda kutimiza. Nakushukuru Mungu wetu, ni asante. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Asante kwa ufahamu Mungu wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu amwanzilisha ameniponya.
Thank God the founder has healed me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe umepona, hata mwingine
You are also healed. The other person has been healed too. Everyone.
Kesho saa 11 tuko hapa
Tomorrow again, 5:30, we'll be right here.
na nusu. Saa 11:30.
Tomorrow, 5:30.
Usikose.
Don't miss again tomorrow.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa Mungu.
Close the eyes.
Mungu wa baba yetu umenena ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu, maana umetuona Bwana, tunahubiriwa kila wakati tangu enzi ya mishinari, ya mjumbe, ya mchungaji, ya mtumishi. Leo unanena wazi ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmaeli Mwazombo Rimba, lakini hatugeuki, maana hatuna ule ufahamu, maana mioyo yetu imepumbaa. Baba Mungu ukatusamehe, samehe yule ndugu, yule dada, yule mama amekosa haki zake, maana ule ufahamu hauko ndani ya moyo wake. Hatuna ule ufahamu, tumekuwa wana wapotevu kama yule mwana mpotevu aliyekosa ufahamu, lakini aliporegesha ufahamu akarudi kwa wazazi wake. Bwana, angalia, unatugawanyia sehemu kila mhubiri ya kupeleka Kenya, Uganda, Tanzania, nchi yote, hata kule Kongo. Lakini Bwana Mungu wetu, tumesahau mahala ambapo ulipopachagua nyumba ya mishinari, mahala ambapo Bwana tunapona. Bwana Mungu, tumesahau, haturejeshi Bwana, tunanena yetu, tunajitengenezea vyetu, tumesahau mahala Bwana pa mzazi wa kiroho. Mungu ukatusamehe, samehe maisha yetu Bwana, tumekuwa watu ambaye hatujielewi kwa ajili Bwana Mungu wetu, tunapokea ujumbe wako, unanena wazi ndani ya mtumishi wa Mungu, lakini ule ufahamu umeondolewa na ule shetani kwa ajili ya ile dhambi. Maana Mungu wetu, tulipinga wazazi, hakika hatukuwapokea. Leo la kutuokoa tunalipinga ndani ya watakatifu wa Mungu. Tusamehe Bwana, tuwajalie kurudi kama yule mwana mpotevu kwa nyumba ya mishinari Bwana. Tumewacha hata kuleta mizigo Bwana, tumewacha tena kila mtu anaenda kwao kwao, tumewacha mahala pa baraka. Mungu unanena wazi, haujaacha kutukumbusha Tusamee jioni hii ya leo, tuokoe Bwana Yesu. Angalia magonjwa yameturudia, angalia tumekuwa watumwa, mawe yako tayari, hatujui yatatulekeza wapi. Bwana, yule mwana yule ambaye aliyepatana na wazinifu, Bwana alijirudia, Bwana alijirudia. Mungu wa mwanzilishi alipelekwa mahala penye uzima, hatujui tutapelekwa wapi. Mawe yanapokuja yatatuangamiza. Angalia, hatujui mawe yatakuwa ni ule ugonjwa, mawe yatakuwa ni vile vita, mawe yatakuwa ni ule umasikini, lakini utatuelekeza wapi Baba? Maana tumeacha kukutumikia, tumeacha kukutumikia kwa njia ya zaka, ya shukurani, ya sadaka, ya vipawa na kuangalia mahala pa watu wa Mungu na kutubu dhambi. Bwana, ukatusamee jioni hii ya leo kwa ujumbe huu ambao umenena kwa usahihi ndani ya mtumishi wa Mungu. Baba Mungu, jalia nyumba hii ya mtumishi wa Mungu, ukamzidishie mtu wa Mungu vile anavyonena, zidi kumfunulia ili tuzidi kuokolewa, ili tuzidi kupona. Tungeliyapata wapi Bwana haya kama si wewe Mungu? Kupenda dunia na ulimwengu, kumleta Yesu kwa ajili ya dhambi zetu na kumwinua mishinari na kumfunulia maisha yetu, leo tungeliponea wapi Baba? Tunapona kupitia ndani ya mtumishi wa Mungu. Mzidishie, mpe uzima, afya na maisha marefu pamoja na nyumba yake, finike na kumlinda na kumwokoa na kila neno lisilofaa. Nyumba ya mama yetu mwanzilishi, Bwana ukaijalie mama yetu Sidi ambaye ndiye mama mwonaji, mwombaji. Bwana Mungu wetu, mtie nguvu mpya na afya, maana katika maombi yake unaona kufunguliwa. Bwana Mungu wa mwanzilishi, nyumba hii usiipungukie Bwana. Wazee wetu wa kanisa, wahubiri mahala popote waliko, Mungu wa mwanzilishi, ujumbe huu kazidi kutufungua, kazidi kuokoa hata washirika. Asante Mungu wa mwanzilishi, ukaokoe nchi, ukaokoe dunia, Kenya, Uganda, Tanzania, wamesikia kwa njia ya mtandao. Bwana ukawape ule ufahamu, hata nchi ya Kongo, Kanada, Bwana wamesikia ujumbe huu. Roho Mtakatifu akashuke akaokoe watu wako Bwana. Sante kwa msamaha wako, sante kwa wokovu wako Bwana. Tumemaliza vizuri, ulianza pamoja nasi, umemaliza pamoja nasi. Angalia safari za wapendwa wametoka mbali kuja kumsikiza mtumishi wa Mungu, waregeshe salama, na Mungu wa mwanzilishi, jina lako litainuliwa. Sante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuomba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.